Tulia, behave, tuko mbele ya watu. Na mimi niondoke na sifa kwamba nimeoa mke mtulivu. Hayo matatizo mengine niachie huko nyumbani tukapambane, lakini hapa tuko mbele ya watu, behave, jaribu kuonyesha kwamba wewe sio talkative. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo asubuhi nimesema kwa nini tunafundisha masuala haya ya ndoa. Nilikwambia ni kwa sababu picha halisi ya ndoa nimesema inaonekana kwenye makundi mangapi? Mawili. Ingawa nilizungumza lile moja kwamba lifestyle ya vijana inakupa picha hilo kanisa kama ni la kiroho au ni kikundi cha wahuni wako hapo. Kwa sababu kama ni kanisa la kiroho na ujumbe wanaopata kutoka madhabahuni unarekebisha maisha yao, ule ujumbe lazima ureflect kwa hao vijana. Kwa nini tunasema vijana? Kwa sababu vijana ndio wako kwenye mapambano, na asilimia kubwa wengi hapa ni mmeoa lakini bado mko kwenye age ya vijana. Kwa sababu nikiangalia sura zenu, aliyevuka kwenda miaka 50 ni wachache wenu hapa. Wengi mko na 40 na kitu, si ndio? Wangapi bado hawajavuka miaka 50? Yaani hawajavuka 50. Yaani wako 49 kushuka. Karibia wote. Wazee wenzangu tuko wachache ambao ndio tuko 50, wengine tunakaribia 60. Si ndio? Kwa hiyo nyie ndio mko kwenye mtihani. Vijana huwa siku zote tunasema wako kwenye mtihani kwa sababu wao ndio hata shetani mwenyewe anapenda kuwatumia sana. Nilikuwa nawaambia watu mahali nikasema wazee wengi ni watenda dhambi waliolitaya. Ni watenda dhambi waliolitaya. Yaani kuna vitu wanatamani kufanya lakini umri unafanyaje? Umekataa. Paka anafika mahali akikaona kabinti kanapita na kaangalia, halafu anasema ingekuwa enzi zangu. Kwa hiyo huyu ni maraya mstaafu ambaye anatamani kufanya umaraya lakini kwanza wifi ime-expire, yani inashika mara ikate mara imeshika ikate. Kwa hiyo ni mwenye dhambi aliyeretire. Lakini nyie vijana ambao mmetoka kulipia wifi ziko fire, ndio ambayo mko kwenye matatizo. Ndio maana tunasema ili ulipime kanisa kama ni la kiroho au sio la kiroho, uangalie vijana maisha yao ya kiroho yakoje. Tulisema lakini pia ili uipime kanisa kama ni la kiroho au sio la kiroho, ziangalie familia za hilo kanisa. Na tukitaja familia maana yake ni wanandoa, kwa sababu ndio wanaunda familia, ndio inazaa watoto hapo. Tukasema lifestyle ya familia itakuonyesha hawa ni Wakristo au ni kikundi ambacho kinahudhuria mahali kije kizikwe, lakini hawana mpango wa kuabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo tulisema wakati mwingine unayapima mahubiri kama yanawasaidia watu kwa kuziangalia familia za watu wanaosali hapo. Ukiona madivorce yako mengi, magomvi, sijui nini, watu yani humo ndani hawana amani, badilisha system ya kuhubiri, ujue bado hujaandaa mahubiri ya kusaidia mioyo ya watu. Amen. Kwa ndio maana mnaona wachungaji wanapambana, wanaandaa semina kama hizi, kwa sababu moja ya vitu wanavyokutana navyo humo kwenye maofisi ni migogoro ya hizi familia. Familia nyingi ziko kwenye shida, na ndio maana nilikuwa nawaambia watu mahali kwamba ndio maana siku hizi divorce zimeongezeka. Tulikuwa zamani na divorce moja ya kwenda kwa koti. Hiyo ya kwenda kwa koti siku hizi imepungua. Haya makanisa yamewafanya watu wanaona aibu, yaani kwamba mimi nikadivorce kwa koti na watu wananijua, naongea mpaka kwa lugha. Sasa kama na speak tongue afu wasikie eti tumeenda kudivorce. Hizo siku hizi zimepungua, watu wameachana nazo, zimekuwa chache watu wanao divorce. Ziko divorce mbili ambazo ndo zina operate.
Divorce mbili ni ile divorce inaitwa silent divorce, yani ile divorce ya kimya kimya ambayo watu wanakubaliana na mke wake kwamba mimi na wewe we are done, yani hatuwezi kuendelea, nafikiri hapa ni mwisho, na kwa jinsi ninavyoona we can't make it. Kwa hiyo wanakubaliana, wanafanya agreement kwamba tunaachana, lakini kimya kimya, watoto wasijue, pastor asijue, wanaukoo familia wasijue, ila mimi na wewe tumeachana. Watoto wanajua baba na mama wako okay. Mchungaji anatambulisha mpaka mbele ya watu mke wake, mume wake, akifikiri wanaendelea, lakini kumbe kule ndani wamedivorce. Mpaka wengine wale walio na nyumba kubwa wamegawana na vyumba, wanapishana tu kwenye korido. Watoto wanajua wameenda kulala, kumbe kila mmoja chumba chake. Kuna wale ambao ni maconcord, yani wale ambao yani ni majasiri ambao wako chumba kimoja, kitanda kimoja, lakini wamedivorce. Yani pale kwenye kitanda wanalala kama miti ya kupasua mbao, limoja liko upande huu, lingine liko upande huu, hakuna kinachoendelea. Yani walishakata mawasiliano kabisa. Na unajua upendo ukiondoka, hata hisia zinapotea, na hisia zikipotea, mwenzio unamuona tu kama mwanaume mwenzio, unamuona kama mwanamke mwenzako. Kwa hiyo wanaishi hapo. Na unaweza ukajiuliza ukasema, pastor, sasa kama hawa watu wamedivorce, mbona tunaona kama watoto wanaendelea kuzaliwa? Hapo ndio tusaidiane kushangaa mimi na wewe kwamba hawa walio divorce, kumbe kuna wakati yale masomo ya sayansi ndio yana apply kwamba kuna wakati kuna kupatwa kwa jua na kupatwa kwa mwezi. Mnahitaji kwa Kiingereza? Maana yake hiyo huwa inatokea kupatwa kwa jua na kupatwa kwa mwezi. Yaani kuna wakati pamoja na madivosi yao, kuna wakati kaamani kanatokea kidogo na hawachezi mbali na hako kaamani. Kwa kakitokea kidogo ndio hapo hapo, na unajua kama walikaa muda mrefu bila kufanya. Kwa hiyo goli linapokea magoli rahisi sana, kwa sababu na mpigaji hapati tabu, kwa sababu kule hakuna golikipa. Kwa hiyo inakuwa rahisi tu, shuti moja wavu tayari wanarudi kwenye hali yao ya divorce, lakini tayari chama cha mpira Kenya kimeshaandika mfungaji wa hilo goli tayari, lakini hawa watu tayari pale wanaendelea. Mnashangaa tu mama, kwa mnafikiri hawa watu wanaendelea, kumbe ilitokea accident nzuri ambayo ilikatokea hapo wakati yana magoli ndio mimba inatokea. Ndio unashangaa katoto kanapewa majina ya ajabu, sikujua, tabu, mawazo, matatizo, sijui nini. Sijajua huku kwenu ni majina gani ambayo watoto ambao wamezaliwa kwenye mazingira hayo huwa wanapewa. Sisi kwetu hapo akina Tabu, sikujua, sikudhani, sijui nini. Yani wako, yani kwamba katoto kamezaliwa kwenye mazingira ambayo ni kama ikabodi ya ndoa, lakini kametokea. Kwa hiyo hiyo ni divorce ambayo watu wana divorce silent. Kwa hiyo hata kwenye semina kama hizi, mmoja anambembeleza sana mwenzake kwamba naomba tuende, tusipoenda unajua watu wote sasa wataanza kutambua kwamba mimi na wewe tuliachana, kwa hiyo twende. Kwa hiyo mwenzake anaweza kamlipisha hata pesa, akasema ili nikusindikize nipe 10,000, nikusindikize nipe 5,000. Kwa hiyo atampa 5,000, anaweka mfukoni. Mnaona wamekaa wote, kumbe inayo operate hapo ni 5,000, na wakimaliza semina ime expire. Kwa hiyo wanaendelea na maisha yao. Kwa wakiwa hapa, hata mkisema tunyweshane soda, tunyweshane nini, tulishane juisi, watalishana, maana 5,000 inafanya kazi. Kwa hiyo wameombana, kuna mmoja kambembeleza mwenzake. Hata walivyokaa unaweza ukajua tu hawa kuna mmoja kabembelezwa tu. Yaani wamekaa kama vile yani ni watu ambao wamekutana kwenye basi ambao hawafahamiani, lakini wako siti moja. Unaona tu hawajakaa kimapenzi, hawajakaa kimahaba. Kwa hiyo wamekaa hivyo, lakini wamedivorce. Hata hivi naongea hapa, wanasema pastor, umejuaje? Ndio ndoa yetu hiyo, ndio tunavyoishi. Yaani hiyo silent divorce. Hizo nazo sio nyingi sana, lakini nyingi ambayo inaoperate kwa nguvu ni hii ya tatu, ambayo mtu mmoja wapo anamdiriti mwenzake moyoni, hamwambii, lakini moyoni amemfuta.
Yaani hayumo kabisa kwenye moyo wake, lakini wanaishi wote. Na ili ujue mwenzio amekufuta, unaweza ukashangaa mnakaa wote hapo kwenye ndoa, yeye hajawahi kukumbusha habari za Lord's Supper. Yaani wewe ndio unakumbuka kifo cha Yesu, wewe ndio unakumbuka Pasaka, wewe ndio unakumbuka Yesu alikufa msalabani, unasema tukumbuke, Biblia inasema kuleni kwa ukumbusho. Wewe ndio unadai hiyo meza, na hata ulaji wa hiyo meza ni mshiriki ni mmoja, huyu mwingine. Unajua meza ya Bwana ina utamu wake kama pasta amesimamia. Anaposema akainua kikombe chake juu, akainua mkate wake, akaumega, akasema kuleni. Na nyie wa Kristo mnapoona zile symbolic, zile nani za pasta zinakuhamasisha kwamba leo tunashiriki meza ya nani? Ya Bwana, maana pasta amebariki mkate, amebariki nini? Yaani mnaishiriki kwa unyenyekevu. Lakini utajisikiaje pasta kama humu kuna mikate, humu kuna nini, jihudumie mwenyewe, alafu yeye anawasha gari anaondoka. Hivi hiyo meza utaishiriki kwa namna gani? Ndio meza ambazo zinaendelea leo kwenye majumba mengi. Mshiriki ni mmoja. Tena bahati mbaya sasa awe baba ndio amemdiriti mama. Hiyo ndio kasheshe. Kwa sababu wanaume nguvu yetu kubwa ipo kwenye saikolojia. Akili kikaa sawa ndio mambo mengine yatakuwa sawa. Lakini kama akili haiko sawa ni ngumu. Kwa sababu sisi Mungu alivyotuumba, jinsi alivyoiweka stima haitaki. Ndio nimesikia wazee wameandika huko wanasema sisi hatutaki kelele, tunataka utulivu. Ni kweli. Ndio maana siku moja nilikuwa nawafundisha wamama nikasema mna bahati mbaya sana, Mungu ametuumba tumepishana kabisa. Ndio maana watu wanasema mwanaume na mwanamke ni viumbe viwili tofauti, vimetoka sayari tofauti. Kimoja kimetoka Jupiter, sijui kingine Mars. Yaani vimejikuta vimekutana duniani. Alafu kila kimoja kina tabia yake, haziendani. Mwanaume ndio viumbe ambavyo tunasemaga havitaki kelele. Yaani mwanaume ni kama benki, havitaki kelele. Hey, kama pesa havitaki kelele. Wakati huo wanawake raha yao wanapenda kukaa kwenye kelele. Ndio raha ya mwanamke. Ndio maana mwanamke wanaweza kupigiana kelele wanawake kwa wanawake hata masaa mawili hawapigani. Ni bang, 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 bang. Huyu anafunga kanga inaanguka, huyu anapandisha sketi, huyu anavaa bang, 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 wanaenda mpaka kwenye macho, hawapigani kwa sababu wao kelele ni sehemu ya maisha. Wanaume wakiamua wapigiane kelele, dakika mbili ni nyingi, ngumi zimeanza. Kwa sababu uwezo wa kuhimili kelele mwanaume hawezi. Hawezi kabisa. Siku moja niliwaambia wamama maneno magumu, unataka kuishi na kiumbe hiki, punguza mdomo. Kwa sababu zamani sisi bibi zetu, babu zetu hawakuwa na masomo ya ndoa, lakini walikuwa wanafundisha kwa namna fulani, kwa sababu Mungu hajawahi kukiacha kizazi kikaenda bila mwongozo. Kulikuwa na maneno utasikia mume wako akipiga kelele, kunywa maji, usimeze, weka mdomoni, kimya. Anasema yale maji yatamfanya mume wako apunguze hasira. Ili kwa somo la saikolojia walijua mwanaume ni kiumbe hakitaki kelele. Wewe mama ukiweka maji mdomoni ukanyamaza, kwa sababu hutamjibu, huyu ni kukuru, ni rahisi. Lakini ukiongea ngumi zitakuhusu tu, kwa sababu mwanaume hawezi kubishana na wewe dakika nyingi, kwa sababu yeye sio kiumbe ambacho kinakaa kwenye kelele, si ndio? Kwa hiyo mwenzio ukimdiriti moyoni, hiyo ndoa mtakaa kwa tabu sana. Ndio maana wanandoa wengi wanasema sisi tunashukuru ndoa yetu inadumu, lakini ukipeleka laboratory unakumbuka ilishakufa miaka mingi. Iko tu hapo, imeshikiliwa na watoto, imeshikiliwa na aibu ya dini kwamba wakiona tumeachana, lakini iko tu hapo. Lakini moyoni kila mmoja yawezekana amemdiriti mwenzake. Halo, unaonaje mwenzio bado yupo? Haujapata kale kakudiritia? Kwa hiyo wanandoa wengi wamefutana na wanasema utajuaje huyu mwenzangu amenidiriti? Kuna vitu ambavyo utavijua kwamba hapa nimefutwa kwenye moyo wake, kwa sababu kwanza anapunguza Kujali, kupenda, hisia, vitu gani vinapungua. Ndio maana kuna wakati unaweza ukawa unaumwa, halafu unashangaa mwenzio wala hata ashughuliki. Unamwambia naumwa, anasema yeye unakunywa na maji yanasaidia. Yaani gari likiharibika analikimbiza garage, ila wewe ukiumwa mtegemee Yesu tu. Atakwambia sina hela, sina nini, lakini pesa za kutibu ng'ombe zipo, kutibu kuku zipo, kutibu mifugo zipo, ila kukutibu wewe hazipo. Ndio nagundua kumbe kwenye moyo wa huyu jamaa nilishaondoka zamani. Unaweza akakuacha nyumbani unaumwa, anatoka kazini anapitiliza kuangalia taarifa za wanasiasa. Wewe umelala chumbani unasikia tu sauti iko juu. Unajaribu kuuliza, jamani, nani amefungulia sauti? Ni mimi. Ha, umerudi? Ndio. Unajiuliza, yani hawezi hata kuja kunisalimia, kuniambia naendeleaje. Alishakufuta. Yani ni kama moyoni mwake kuna maombi kwa mbali ambayo hayasikiki, kwamba Bwana Yesu, hivi ukimchukua kuna tatizo, ili rest in peace, labda mimi naweza kupata kanafasi. Ndio naongea haya kutokana na uzoefu wa yale ninayoyapata kutoka kwa memba wengi wanaonipigia humo mitandaoni, ambao wengine wako nje Marekani, sijui wapi. Mmoja aliniambia, Pastor, naomba kwenye maombi yako hakikisha unamwombea mume wangu. Nikasema abarikiwe. Akasema abarikiwe kwenda wapi? Abarikiwe? Hapana. Akasema Pastor, wachungaji waliniambia mpaka kifo kitakapowatenga, lakini nikimwangalia mwenzangu hana dalili za kufa leo au kesho. Yaani tumagonjwa twake ni tudogodogo. Sasa haya mateso nitateseka mpaka lini? Kwa hiyo naomba, omba arrest in peace. Fikiria kama watu wamefika mahali pa kuombeana kifo. Kuna yule ambao, wale ambao mnafuatilia mtandaoni, niliwaambia habari za yule aliyepata ajali na wenzake wakafa, yeye akapona. Anarudi nyumbani anamwambia mke wake, tumepata ajali, wenzangu wamekufa, baba na hema. Mama akamuuliza, sasa wale ambao wamekufa waume zao, wake zao wataishije? Akasema, shirika imefanya jambo zuri, wamewapa milioni 10 za Kenya kuendesha maisha yao. Mama akamuuliza, umesema wewe umepona peke yako? Ulikaa upande gani mpaka yani wewe umetoka mzima, familia inakosa hela kwa sababu tu ya rana zako na mikosi, wanaume wengine mna mikosi. Yani fikiria milioni 10 kwake ilikuwa ya thamani kuliko mke wake, mume wake. Hivi huyu bado yuko moyoni? Amefanyaje? Amemdiriti kabisa. Hebu niambie kama kuna soko litapatikana la kuuza wanaume, huyu mwanaume mwenzetu atasurvive kweli? Si atapigwa, si atauzwa? Unaona? Yaani mimi nataka nikwambie, mtu akikudiriti moyoni ni hatari. Hatari, anaweza kafanya chochote. Ndio maana mnasikia kuna wanaume wamekufa, walianza kuumwa polepole, kumbe walinyweshwa sumu, kumbe walifanywa hivi. Kuna wanaume yani wameondolewa duniani. Kisa mama alipoona amemfuta moyoni, akaona sasa fanyeje. Duniani kuna siri kubwa, ashukuriwe Mungu. Yale mawazo ya mwenzako huyajui anawaza nini kuhusu wewe. Kama tungekuwa tunajua mwenzio anawaza nini, ngumi zingekuwa zinapigwa kila siku. Lakini hujui. Wewe unamchekelea, kumbe mwenzio anacheka kinafiki tu, lakini moyoni amekufuta. Ndio maana ukiomba vya kuomba, leo nimechoka, kesho niko hivi, kesho kakana nini, kesho sina mudi, sijui ufanyaje, sijui ulinikwaza juzi mpaka leo siko na mudi. Ndio maana niliwaambia wanandoa, hata kama una hasira za ukoo, hasira za kuzaliwa, hasira zako ziishie hapa na zianzie kwa magoti kwenda chini. Hiyo area nyingine iache iendelee na Yesu, iendelee na wokovu, iendelee iwe salama. Kwa sababu kama wewe una mahasira yako yamepitiliza, rafiki, sio sawa. Ukisema mchungaji, sasa mimi kama sina mudi, hao jamaa wao wana mudi wakati wote, wao wache na mudi yao waendelee kuenjoy. Huku chukia kabisa, nuna lia na machozi hapo, watu pawe pameokoka, pako vizuri. Hao ni warokole wazuri, hawajawahi kuchukiana. Na mkiwakubali waendelee kupendana, watawapatanisha na nyie.
Utajikuta tu baada ya wao kumaliza kazi umeanza kusalimiana. Amen. Kwa hiyo naweka utangulizi huu ili uelewe kile ambacho nataka nifundishe, kwamba tuko na familia ambazo zinateseka. Ndio maana ukisoma kitabu kile cha Mwanzo, ndo naanza sasa. Ukisoma kitabu kile cha Mwanzo 2, kale kamstari ketu kale, mimi nakapendaga sana kwa sababu kana masomo mengi. Mwanzo 2 mstari wa 18. Kale kamstari kanasema, Bwana Mungu akasema si vema huyo mtu afanyeje? Awe peke yake. Nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Aka kamstari kameandikwa kako technical. Ukikasoma haraka huwezi kukaelewa. Huwezi kukaelewa. Aka kamstari kana falsafa na saikolojia humo ndani. Aka kamstari aka. Anaposema atakufanyia msaidizi, maana yake anayeambiwa hapo ni nani? Eh? Huu mstari anaambiwa nani? Sio Adamu, sema mwanaume. Huu mstari anaambiwa nani? Kwamba atafanyiwa msaidizi. Lakini kufanyiwa msaidizi sio shida. Shida, mtego uko hiyo neno ya mbele, wa kufanana. Hapo ndio kazi. Yaani kupata msaidizi ni rahisi, lakini kumpata wa kufanana naye, sasa hapo ndipo pana somo la saikolojia kidogo. Kwa nini wa kufanana naye? Siku zote nimekuwa nikiwafundisha wale ambao wanafuatilia kwenye mitandao kwamba siku zote ndoa yoyote unayoiona, ndoa yoyote inafungwa mara mbili. Ndoa yoyote inafungwa mara ngapi? Mara mbili. Ipo pre-marriage ambayo iko kwa kichwa cha kila mtu. Hapa pastor anasema kuna vijana amekuja nao hawajaoa. Tukiwapeleka laboratory, wanawake, wanawaume wameshaoa kule kwenye mindset. Ndio maana huyo mke wako ulimuoa alikuwa ni wa pili baada ya yule wa kichwani. Kila kichwa cha mwanamke cha mwanaume kinakuwa kiko na ndoa. Vijana wote wanaimba praise hapa, hawajaolewa, hawajaoa, lakini vichwani mwao wana ndoa tayari. Wana wanaume safi, wana wanawake safi, yani kichwani. Ndio maana akisikia ndoa watu wanapambana, anajiuliza hivi walichagua chaguaje? Maana yule wa kichwani mwake hana shida kabisa. Paka anasema hivi, hawa sasa wasubiri nitakapooa, nitakapoolewa, ndoa yangu itakuwa ya mfano. Maana yule wa kichwani yuko sawa. Sasa hapa Mungu anasema nitakupa wa kufanana naye. Afanane na yupi? Maana yake afanane na yule aliyekuwa wapi? Kichwani. Huyo uliye naye sasa ni wa pili. Sasa swali gumu ambalo tunapaswa kuulizana, je, huyu uliye naye sasa ndio yule aliyekuwepo kwenye kichwa chako? Ni wa kufanana naye au ni watu wawili tofauti? Unavyoona huyu mke wako, huyu mume wako uliye naye sasa ndio yule aliyekuwepo kwenye mindset, kwa sababu kila mwanadamu ana ndoto. Amen. Niliwaambia hapa asubuhi, pastor huyu hapa amekuja na rafiki yake. Hawa jamaa ni marafiki sana. Yaani hata msiingilie mambo yao. Wewe waache tu hivyo hivyo. Ni mapacha wasiofanana. Ni kuacha tu hivyo. Ukipasua vichwa vyao hawa, nimekwambia makanisa walio nayo sio yale yaliyo wapi? Kwenye kichwa. Yaani kule kichwani wana makanisa makubwa ya magorofa, ya masistimu, ya mapraise ya nguvu. Yaani wana miradi, wana mashule ya kanisa, wana mahospitali ya kanisa, wana mabasi ya kubeba waumini wa kanisa, wana yani kwenye vichwa vyao kuna mabasi yanaunguruma. Ndio maana kuna wakati unaweza ukamsalimia mchungaji akaitikia, kumbe hajakusikia kuna basi linaunguruma kichwani ambalo linabeba Wakristo, liko mule. Yaani wewe unaongea naye, kumbe mwenzio kule kichwani anapandisha matofali ya gorofa. Yaani kuna vitu vinaendelea. Kwa hiyo makanisa walionayo sio yale yaliyo wapi? Yaliyo kwenye vichwa vyao sio nyie. Yaani kwao nyie ni starting point, yaani mahali pa kuanzia, lakini sio ndoto zao. Eti mapasta, sema ukweli, mkisema uongo mufe. Kwa sababu kwenye mindset tayari wana makanisa. Kwa hiyo hivi kinachowatesa wanapambana kuyafikia yale makanisa yao. Amen. Kwa hiyo hata ndoa inaanza kwenye mind. Kabla hujaoa unakuwa umeoa kwenye. Sasa kigumu kinachotukuta ni kumfyatua yule aliye kichwani atoke kwenye physically ndio umuoe. Sasa kwa bahati mbaya hakuna aliyewahi kuoa aliye kwenye mind. Kwa sababu huyu uliyemuumba wewe kwenye akili hawezi kutokea. Utaoa aliyeumbwa na mwingine. Amen. Mnanisikia? Kwa hiyo anaposema wa kufanana naye, kwa maana ya kwamba huko kwenye akili yako, ndoto zako, kuna mwanaume uliyekuwa naye wa ndoto yako. Ndio maana unaona wameandika vitu vingi huku. Kwa sababu gani? Hizo ndo zilikuwa ndoto zao kabla ya kuolewa. Wanaume wameandika vingi, hizo ndo zilikuwa ndoto zao kabla ya kuoa. Si umeona huku wanasema tunatamani wanaume ambao wanatujali, wanakuwa attention, anatupa matumizi bila kuwaomba, anakagana na ndani. Hao hawajaumbwa bado, labda msubiri second creation. Hawa waliopo sasa ni wale ambao matumizi mtayapata kwa password. Hawa wako tofauti, sio hao. Hao mliowasema hapo kwenye karatasi la mama Bishop. Hao mama hawajaumbwa bado, muendelee kusubiri, bado hawajatokea. Hao mnaosema wawe wawe wawe, na nyie wanaume, hao wanawake wa kutulia, wa kufanya nini, hawajaumbwa bado, hawajatokea. Ndio maana tunapofundisha hapa tunajaribu kubalansi mizani, tunajaribu kukutengeneza kisaikolojia ianze kumkubali kiumbe kingine kipya ambacho kimeingia kwenye mindset yako tofauti na kile ulichokuwa nacho wewe. Ndio maana niliwaambia makundi matatu yanayoteseka kwenye ndoa mpaka leo. Makundi mangapi? Matatu. La kwanza ni wale ambao waliingia kwenye ndoa wakiwa na matarajio makubwa kwamba naolewa na kamama katakuwa kananijali, hakatakuwa na mdomo, katakuwa kanafanya hivi, katakuwa nikisema shut up kana shut up, nikifanya hivi kanafanya hivi, kamama ambako yani. Ndio maana unaona kilichokupelekea mpaka unalipa, mnaita ni diary na doya si nini? Wakati mnalipa mahali, unafikiri kwa nini zilikuwa zikuumi? Yaani waliposema milioni hiyo, si laki ngapi hizo, nataka ng'ombe hizo, nataka nini, mablanketi, mashoka. Unaambia hivi ni vitu gani kwa huyu kiumbe ambaye, maana ulifikiri ni huyu aliye kichwani, ukasema kwa jinsi alivyo, ng'ombe zina kitu gani? Pesa zina nini? Chukueni. Ndio maana hata wakati wa kuoana mliandaa sherehe kwa gharama kubwa. Zile gharama zilikuwa zionekani kwa sababu huyu aliye kichwani. Unasema kukodisha ukumbi kwa 100,000 kuna shida gani? Kukodisha gari lile refu lile kwa 200,000 kuna shida gani? Keki ya ngazi 7 hiyo tuta nani, sijui masuti, mashera, mliingia kwenye gharama. Ngoja nikwambie ukweli, hivi kama ungejua kiumbe unayemshughulikia ndio huyo, sema ukweli, ungehangaika yote yale? Ungehangaika na suti na mashera na vitu gani? Huyo sasa hivi ndio umeanza kusema he, ningejua ni huyu tusingekata keki, tungekata sima.
Tungekata ugali kabisa. Yaani ningejua ni huyu, nisingevaa suti, ningevaa overall lile la kujengea, lile la kutengenezea magari, ningevaa lile na magambuti kuonyesha naingia kazini. Yes pastor. Hili lile lenye reflector lile. Ungejua kabisa kwamba unaolewa na huyo mama, ungehangaika na mashera. Eh? Ungehangaika na vyote, makeup manini. Ulitumia gharama kubwa, ulifikiri unaolewa na mtu ambaye ni wa ndoto yako. Lakini bahati mbaya ukajikuta mikononi mwa mtu ambaye sio wa ndoto yako. Ndio maana nilisema kipindi kile, mlinishangana wachungaji wakasema hiyo sio sawa. Hata mimi mwenyewe najua niliwaza ujinga. Lakini ujinga ulipata wafuasi ingawa haukusajiliwa. Unajua duniani huwezi kuanzisha kitu chochote cha kijinga kikakosa watu. Yaani hii haiwezekani. Kwa sababu wako wanadamu ambao sio creative, ambao wanasubiri create kitu wakisupport. Yaani wao wamekaa kusubiri tu. Wako watu ambao hata nikisema tutoke hapa twende barabarani tuseme hatumtaki mchungaji, utasikia kweli kabisa twende. Hey. Nikifika kule nje sasa hatumtaki mchungaji, tunataka nani? Eti tunataka nani tena? Turudi ndani. Turudi. Yani yeye hana, hawako creative. Watu wote mnaowaona wanawaandamanisha watu barabarani na masufuria, wanawaandamanisha, wanapigwa mabomu, wale ma creative hawahusiki. Wana create wazo, wanawauzia wale ambao wako empty, wanasubiri mawazo yaliyo nani. Ndio maana unakuta mnapigwa mabomu, yeye yuko hotelini anasema msirudi nyuma, songa mbele. Hey, kabisa, onyesha hasira zenu. Yeye anaagiza pizza, anaagiza nini. Kwa na mimi nilikuja na mawazo yangu mabovu, lakini alipata wafuasi. Mawazo yangu mabovu yalikuwa kama ingewezekana wachungaji watukubalie ndoa zifungwe mara ngapi? Mara mbili, iwepo pre-marriage, yani ndoa ya matazamio. Wanakuja mbele, tunataka kuoana. Unafahamu tabia za huyu? Hapana. Kwa uende ukatest tabia zake, kama mtawezana, tuwaombee muende mkatesti miaka mitatu. Mkae, alafu baadaye ndio tuwaite. Ndio tuwaulize yale maswali. Utakuwa tayari katika shida na raha? Si umeshakaa naye? Si umejua tabu zake na raha zake? Sasa tukikuuliza utakuwa tayari? Ukijibu ndio, unamfahamu. Lakini kipindi hicho ndo mnaoana, mmekutana madhabahuni, pastor anasema utakuwa tayari katika shida na raha. Zipi mimi sizijui, ndio tumekutana hapa. Mimi sijui tabia zake, sijui kitu gani. Unaitikia tu ndio, kwa sababu unawaza kitanda, ndio. Ndio, sikilaka ndio. Unafika nyumbani unakaa ile wiki za kwanza zile na pretend, lakini siku zote mwigizaji huchoka. Ataigiza igiza hapo mpaka unasema huyu mwenyewe. Kama kuna mahali hukumaliza unaamua kumalizia, kumbe ameficha makucha. Baada ya mwaka makucha yameota, ndo nagundua huyu ndio niliyesema katika shida na raha. Hai. Pastor angerudia leo kuniuliza ningesema hapana. Lakini ulishakubali na pastor alishapiga misumari kwamba huyo ni wako. Sasa hizi unatamani umrudishe, lakini hawezi kurudi. Ulishakubali mbele ya wengi, na si mashahidi tulikuwepo. Amen. Haleluya. Wangapi wanasema hilo wazo lako la kijinga lakini lingesaidia? Kwa sababu kuna watu wangekuwa wanafika pale getini, mikono iko juu, Pastor, nimekurudishia, akajaribishe mwingine, baada ya kuona tabia zake haziendani. Lakini kwa nini nilisema swala ni la kijinga? Yaani wewe ukakae na mtu miaka mitatu, umemchakaza, ameshakuwa scraper, amekuwa second hand, alafu ndo uturudishie useme nimeshindwa na naye. Miaka mitatu umekaa naye, huo mtumba unamletea nani? Pambana na hali yako, umeshamchakaza tayari. Kijana alikuwa smart, ananyoa kaa fanda aliyetoroka jeshi, anatembea kama amechoma na misumari ya tetanus, ana nini, yuko vizuri. Leo umekaa naye miaka mitatu, center board zimeanza kukatika, alafu ndo unataka kuturudishia. Unamrudishia nani? Ndio maana nasema liko wazo la kijinga.
Kijana mmoja akasema, mchungaji, mimi nataka niachane na mke wangu, kwani kuna tabia yani kwa kweli hapiki, afanye nini, yani bora nimwache. Umezaa naye watoto wangapi? Watano. Huyo mama ulimuoa saa 6 zinasoma, leo zimekuwa chapati ambazo zimekosa soko, unataka kumrudishe. Hizo chapati tutamuuzia nani? Nani atachukua chapati zako? Mama wa watu anajaribu kukusanya na shindilia, bado zinagoma goma, maana zimekuwa watoto wamezinyonya mpaka hazimekosa soko. Alafu leo unasema unamrudisha. Unamrudisha huyu ambaye akienda kule hajulikani kama anakuja huku, alafu ndo utuachie sisi huo mzigo. Hapana, umemchakaza mtoto wa watu, maliza naye safari, maliza naye. Amen. Yaani wewe unataka unamwachia nani sasa? Eti mama. Unamwachia nani wewe mwanaume center body zimeshakatika, anatembea kama vile anasukumwa. Alafu ndio eti unataka kumwacha. Umwache nani? Au watoto watano nafikiri aliwapata kirahisi. Material ile imemtoka mpaka sasa thamani yake imeshashuka. Alafu leo unasema mimi huyu mwanaume I can't make it. I want to live. He? Ungemwacha kipindi kile yuko sokoni, yuko kwa soko. Lakini saa hizi anapambana na kusomesha watoto, anapambana na nini, na stress, alafu unasema unataka kumwacha. Amen. Ndio anasema hilo wazo lilikuwa bovu. Haleluya. Wanandoa mupo? Mnaendelea kuandika maswali. Kwa hiyo kinachosumbua, nimesema kundi la kwanza ni kundi la watu ambao waliingia kwenye ndoa wakiwa na matarajio makubwa, halafu wakajikuta wako mikononi mwa watu ambao sio wale wa ndoto. Mimi nataka nikwambie, watu wengi wanaishi basi tu. Yaani kuna wakati unamwangalia mwenzako mpaka unasema hivi, nilikosa soko kabisa, ndio nikabebwa na huyu, ndio niko mikononi mwa huyu. Wakati na yeye anakuangalia anasema, wangekuwa na rewind, ningejirewind niwe kijana, nisingebeba huyu Boko Haramu huyu. Yaani kila moja, na mkifika stage hiyo, ndoa inachosha, inakuwa shida, kwa sababu uko mikononi mwa mtu ambaye sio wa ndoto, kwa sababu hakuna mtu ambaye aliwaza kwamba mimi nitaolewa na mwanaume malaya, mwanamke malaya, nitaolewa na chita, sijui msaliti, sijui. Kuna mtu aliwaza hayo? Kila mmoja alifikiri nitakuwa na mwanaume mwaminifu ambaye mimi ndio nitakuwa wake. Na mwanadamu ameumbwa kupossess, ndivyo alivyoumbwa. Ndio maana alimwambia Adamu na nani wakati amewaumba akasema wakatawale. Ukisoma kwenye Kiingereza ndio ameandika vizuri kudominate, dominion, ile kumiliki na kutawala. Ndivyo tulivyo. Mwanadamu anapenda kumiliki vitu. Ndio maana hata ulipoingia hapa kwenye kanisa, hata kama ukuwepo wakati wanajenga ili hema, ulikuta limeshajengwa, ukasali wiki moja. Ya kwanza ulikuwa mgeni, ya pili ukaanza kulimiliki, ya tatu umemiliki, mwezi umemiliki kanisa, utafikiri wewe ndio mfadhili uliyetoa hema. Utasikia kanisa letu, ukienda hivi kuna mkono hapo, kuna shuka hapo, lilo kanisa liko na hema expensive, ndio kanisa letu. Hajachangia hata 100, lakini amefanyaje? Amemiliki. Hata akiona watu wanazunguka hapa, nani wewe unahusika hapa? Kwa sababu amemiliki. Sasa mwanadamu ni mmiliki. Sasa akimiliki kitu hataki kushare. Ndio maana kati ya vitu vinavyotusumbua sana kwenye ndoa ni pale unapogundua mwenzio anashare vyombo vyako vya kabatini. Unataka kutumie wewe, ule uoshe uweke kwa kabati, lakini wanatumia na majirani.
Ndio maana siku moja niliwaza ujinga ambao siwezi kusema hapa, inawezekana ukanipunguzia heshima. Ngoja niongee ni simple way kitu ambacho sitakisema. Lakini nikwambie kile ambacho sitakisema. Nilisema hivi kile ambacho sitakisema. Kwani nitakuwa nimesema? Si nitakuwa nimekwambia kile ambacho sitakisema. Sasa ukienda kusema huko kwamba lisema, wewe ndio utakuwa umesema, kwa sababu mimi sitakisema kile ambacho nataka nikwambie. Nilisema hivi, kama Mungu angekuja leo aseme anabadilisha uumbaji, kuna watu wangetoa mapendekezo, wangesema tunaomba vichwa vyenye kipara, nywele zinatugharimu saruni, tunaomba miguu ya chuma, tumechoka kununua viatu, tunaomba utuwekee side mirror nyuma hii ya kugeuka geuka, kuwe tuna jicho special kwa ajili ya kuangalia vya nyuma ya mbele huko. Yaani kuna vitu wangetoa mapendekezo Mungu aboreshe, si ndio? Na mimi ningeboresha cha kwangu, ningemwambia Mwenyezi Mungu ili ndoa ziwe na usalama, madivorce yapungue, hivi viungo vyote, yani mikono, meno, macho, viwe vya kupachika. Yani unaweza ukachomoa ukaweka kwa freezer jicho, kama hutaki kwenda kutumia macho yote, unaenda na moja, unaenda nani. Kama hutaki kutumia mikono yote, unajua shida wa Kenya ndio shida yenu hiyo. Akili mnazo nyingi, ndio maana mnamsumbua hata Ruto. Yani mnawaza ambako mimi sijasema. Sasa mbona mnataka kunisingizia? Mbona yani mnataka kunisingizia vitu ambavyo mimi sijasema? Ai. Unajua mnaweza kumfunga mtu kwa makosa ambayo sio yake. Nimesema kama huna shida na mikono yote, unauacha mmoja, unaenda na mwingine. Kama unakokwenda uendi kula, unachomoa meno, unayaacha, unaenda, kuliko kubeba mifupa mdomoni ambayo uendi kutumia. Unaichomoa, unaiacha. Miguu yote ya nini? Wewe unaendeshea gari mguu mmoja, hiyo mingine ya nini linakusumbua tu? Unachomoa, unaacha, unaendeshea gari moja, mguu mmoja, unafika unarudi. Yaani hutaki kwenda kusikiliza watu, nyofoa masikio wasikusumbue, unayaacha. Yaani vingekuwa simple. Muulize jirani yako, umewaza ujinga wote? Ili wanandoa, ili mwenzako akuache salama, ubaki na amani ya Bwana. Ungemwambia atoe masikio mangapi? Mkono? Mkono? Mguu? Kwa sababu we imagine kama ungeweza ukatoa ukaweka kwa freezer, akienda una shida gani? Huna shida. Hata akisema nalala, unamwambia ulale kwa amani na kuombea. Kwa sababu hakuna. Sasa kinachotusumbua, anaondoka yuko full package. Yuko full package, alafu package anaenda kuitumia sehemu nyingine, kitu ambacho sio sawa. Sasa huo ndio ujinga wa Mgogo ambao niliwaza. Sasa haya ndio ya kusema sasa. Ndio maana siwezi kusema. Nimeachana nayo. Amen. Kwa hiyo hakuna mwanandoa ambaye alikuwa na mawazo ya kupata mtu ambaye atakuwa sio mwaminifu. Hakuna mwanandoa aliwaza kuwa na mtu wa madharau. Unajua hakuna kitu kinaumiza kwenye ndoa kama unaishi na mtu anayekudharau. Anakuona kama houseboy, kama house girl. Anakuona kama mfanyakazi tu hapo ndani. Unaongea, yeye yuko busy na kuchati, unaongea, yani wala hata hakusikilizi. Ana madharau. Kuna anafanya mpaka vitu bila kukushirikisha. Amenunua plot, we hujui. Anaanza ujenzi, uelewi. Unakuja kupewa taarifa na watu. Hongera. Maana watu watakunyima hela, sio taarifa. Nini? Ujenzi wa wapi? Si nyumba mnajenga hapa nani hapa karibu na hospitali kwa mbele. Nyumba ya nani? We, sio ya kwenu. Ya kwetu. Ndio. Hai. Unajaribu kumuuliza baba, eti ile nyumba nitajenga, nani amekwambia? Nani amekwambia? Mimi nitaka iwe surprise. Ha! Unajua kuna vitu vya surprise, kuna vitu vya dharau. Wanasemaga Waswahili, surprise zikizidi zinageuka kuwa dharau. Kwa sababu wewe kila siku unanunua gari, hujaniambia limefika hapo.
Surprise. Okay, sawa. TV surprise. Sijui nini surprise. Mpaka wakati mwingine napata vitu taarifa kwa watoto. Baba naenda kununua hiki. Hapana, anaenda. Subiri. Unakuta kweli kinaingia. Hey, kwa nini? Hey, surprise. Sasa wewe vitu vya maana unajadili na nani? Yaani huwezi kumshirikisha mwenzio. Umenunua ploti, shamba, sijui vitu gani, mwenzio hajui. Alafu unasema kwani atachangia kitu gani? Hata kama hachangii chochote, lile wazo hata kiitikia kichwa, oh, kiwanja ni mchango. Lakini kuna watu wana madharau kwa sababu ya hela zake, hataki kushirikisha mwenzake, alafu unatudanganya tuko mwili mmoja. Hapana, nyie ni wapangaji wawili mnaoishi one house. Kila mtu ana mipango yake. Kama mama kanajenga nyumba, baba hajui. Juzi hapo tulikuwa tunamfanyia kijana mmoja counseling. Baba ameingia kwenye madeni, duka lake haliendi. Kumbe kamama kanachomoa kanajenga kwao, kanachomoa kanajenga kwao, mtaji unashuka, jamaa anauza na nyumba zingine, alipe madeni benki. Kamama kapo tu, jamani, itakuwa wafanya kazi, kumbe ni yeye. Baadaye amekuja kugundua, watu wamemletea ripoti, nyumba uliyojenga kwa wakwe ni kubwa nyumba. Akafunga safari kwenda kuikuta nyumba, bonge la nyumba kuliko wanaoishi sasa. Amejenga kule. Unajua kuna wamama akili zao, ukiondoa hawa walioko hapa, kuna wamama wengine akili zao yani ziko na shida kidogo. Yani unajenga nyumba kwenu hivi, nafikiri watoto wako watarithi ile nyumba? Kwa mila za Kiafrika, watoto wako wewe kurithi nyumbani kwenu ni kazi. Wana uwezo wa kurithi kwa baba yao, kwa babu yao mzaa baba, lakini kurithi kwa babu yao mzaa mama, labda huku Kenya ipo. Yaani ukijenga kule umewajengea watoto wa kaka zako. Sasa unawaibia watoto wako, uwajengee watoto wa kaka zako, ndio watafaidi, kwa sababu unaweza ukarest in peace, ile nyumba bado ni ya familia kule. Watoto wako ukisogeza pua inakatwa kwamba huku hamuhusiki. Sasa amemwibia mume wake, amejenga hivi. Huyu baba alikuwa na mawazo kuwa na mwanamke mwenye vidole virefu, mwizi. Yaani kamama kako hapo unakatunza, unakapeleka saluni na kanunulia nguo, kana kuibia. Unajua kuna wakati mpaka unatafuta picha ya shetani kwamba atakuwa nafananaje, lakini unakaona aka kamama, mbona copyright yaka hivi hivi, akako sio kasekande shetani. Yaani vitu anavyovifanya haviingi akilini. Kwa nini mama ulimwibia mume wako mpaka ukajenga? Unajua wanaume wa siku hizi hawaeleweki. Nikajiongeza. Baba, watu namuingiza madeni ya benki mpaka watakuja kuuza nyumba hiyo mnayokaa, mnaenda kurenti house, wewe umejenga ya kwako kule kupitia hizo pesa ulizompa nani. Hebu niambie mwanaume, huyu ndio mke wa ndoto uliwaza kuishi na ni shida. Kwa hiyo kundi la kwanza ni la watu ambao walikuwa na matarajio makubwa wakajikuta mikononi mwa watu ambao sio. Kundi la pili ambalo linateseka kwenye ndoa ni wale ambao waliingia kwenye ndoa, ndio ambao jambo ambalo nilikuwa nataka niwaambie. Waliingia kwenye ndoa wampate mtu wa kusolve matatizo yake, alafu wakakutana wote wana matatizo, wote wanatafuta wa kusolve. Umewahi kuzisoma taraka ambazo watu wanaandika? Zote zinaonyesha aliingia akitafuta mtu wa kusolve matatizo yake. Utasikia huyu mwanamke namtaraki kwa sababu hanipikii, hanifulii, hanifanyii, hani. Kamama nako kanasema bora tuachane kwa sababu hanifanyii, hanifanyii. Kwa kila moja naona hafanyiwi, kwa sababu kila moja alijipanga. Kwa mfano sisi wanaume, niliwahi kuambia sisi wanaume ni viumbe vya ajabu kidogo. Kabla hujaoa unafua, unapika, unasonga sima, unafanya chochote, kila kitu, una mikono yote, una miguu, una macho, una kila kitu. Vyote, unasafisha nyumba, unapiga deki, yani kila kitu unaweza. Siku mchungaji anasema natangaza huyu ni mke na mume, Hapo hapo mikono ya wanaume inakatika, miguu inakatika, macho yanakufa, kila kitu kinakufa, ni mlemavu. Utakuwa unamlea hapo. Mnafika nyumbani siku hiyo hiyo anakuambia andaa chai, andaa chai. Yaani kama vile yeye hajui masufuria, hajui kuwasha, hajui kufanya nini. Unampikia chai unaleta hapo, anasema haya, fungua, fungua, mimina, mimina. Unamimina kama vile yeye hawezi kushika. Yaani hata vijiko vya kikombe vya chai na kuweka hawezi. Utasikia viwili, weka viwili, koroga, koroga. Anatamani hata kusema haya ninyweshe, anaogopa ya moto utamchoma. Huyo ndio mwanaume. Yaani akishaoa anageuka mlemavu. Hawezi kufanya chochote. Yaani mpaka anaenda kulala, analala kama maiti iko mochwari. Maana anamuita mke, njoo nishushie neti. Yeye analala hapo. Mke ndo ashushe neti, afanye nini? Yuko hapo. Asubuhi usingizi umekata, anaamusha ambaye usingizi bado. Kwa sababu mama alichelewa kulala, anafunga mageti, anafunga madirisha, analaza watoto, anafunika. Lenyewe limewahi kulala, liko hapo, nishushie na mimi. Anamshushia yeye, anaenda kulaza watoto, mpaka kila kitu afanye. Unajua familia nyingi za Kiafrika wanaofunga mageti ni wamama. Ndio wanafunga milango, ndio wanafunga nini? Wote. Baba ndio wa kwanza kwenda kulala. Mageti anamwachia nani? Mama ndo anafunga, yeye gumu, sokoma. Yeye ndo anafunga milango, yeye ndo unajua kuishi na mwanaume wa Kiafrika, uokoke wokovu wa pili, wa kwanza dhambi, wa pili kuishi na kiumbe hiki. Sio kitu rahisi. Yaani ni tabu. Tabu kabisa. Yaani wamama, Mungu awape neema kuishi na sisi. Wamama kwa niaba ya wanaume wote. Kwa sababu sisi ni shida. Hujawahi kuona mwanaume ambaye nyie ambao mko na magari nyumbani. Wangapi wana magari nyumbani? Mungu amewajalia mna magari ya familia. Umewahi kuona mume wako vitu anavyofanya? Mpaka unajiuliza, hivi Petro aliposema wanaume wawe na akili, hivi mimi nilibebwa na huyu zimo kweli au kwa sababu hatukupima? Umewahi kuona mwanamume anaamuka asubuhi amevaa haraka haraka anawahi kwenye gari, alafu anapiga honi kupigia mke wake pi pi. Sasa unajiuliza, hivi mwanaume kweli na akili timamu, ulianzaje kuondoka chumbani ukamwacha mama na hangaika na manguo na vitu gani? Unawahi kwenye gari kama vile wewe ndio dereva wake, unapiga mahoni pi, nakuja pi, we nakuja pi, hey, just go. Maana sasa amechoka, kwa sababu kisaikolojia mwanamke anahitaji msaada sana mnapotaka kusafiri sana. Yaani wao kama leo ni Saturday, kesho ni Sunday. Anza kumwandaa mama leo kwa ibada za kesho. Muulize maswali leo, utavaa nguo gani? Sijui nani, hapana, ile ya kijani inakupendeza kweli? Nileteni kunyoshe. Unamnyoshea, kama inanyosheka unaiweka. Viatu sijui vile vyeusi vyenye kamba ina nini ndio inapendeza. Unavichukua, unavifutafuta, unaviweka hapo. Kamkoba kako wapi? Kakuvaa kale kanani ndio kanaendana. Unakafutafuta, unakaweka. Kila kitu chake kimewekwa hapo. Mnaamuka asubuhi, unaamusha kiumbe chako na kipeleka bafuni kinaoga, kwa sababu wenzetu wakioga bafuni kama wamesahau mwili, mguu uko wapi, kichwa kiko wapi, anatumia kamuda kidogo anaoga, lakini akitoka hapo mafuta umemwandalia, kila kitu umemwandalia, anavaa na nini, yuko sawa. Akimaliza unaanza kusukuma, haya twende sasa, twende twende, mama naenda huko, anaenda, we unarudisha milango ngwejo, unaenda ule wa ngwejo, mageti ngwejo, unaenda unamfungulia mlango, anaingia na kaa, anashusha kale kakioo kujiangalia, we unafunga na nini, unaingiza gia, naenda huko anajiangalia. Hivi wanaume wa hivyo bado wanaishi au walikufa?
Niambie, ndio maana ibada nyingi wanaume hatufurahii kwa sababu mumeondoka, mmekwazana. Umepiga honi mara tatu, ndo anakuja natoka, hana shida, anapambana na milango, funga haraka, nafungua inatereza. Umemwacha na amapambana nayo, unaingia mle ndani na yeye amechukia ile mihoni yako, anaingia mle kwenye gari, bam bam bam, amenuna. Mnaendesha hamuongei. Ukiwaona watu wanavyoshuka hapo utajua tu hawa leo wamevurugana. Mmoja alichelewa kuingia kwenye gari, mwingine aliwahi. Wanatoka ni gari tu linaumia na milango, mwingine anaingilia hapa, mwingine anaenda kuingilia kule, mwingine anaenda, yani kwa sababu wamevurugana tayari. Lakini mwenye kutesa mwenzake ni mwanaume. Hawajajua hawa viumbe wanahitaji maandalizi yao, wanahitaji msaada, kwa sababu mwanamke kwenye kichwa chake kuna wazo linamwambia wewe sio mzuri. Hakuna mwanamke hapa ambaye anasema mimi ni mzuri. Wazo linamwambia. Ndio maana hata tukimkazia macho hivi utasikia nini? Nini? Kwani wewe ndio umekamilika? Kwa sababu kuna wazo linatembea. Ndio maana wamama wote mnaowaona hapa, hiyo nguo aliyovaa leo ni ya 5 au 6 katika zile alizoshika. Sema ukweli. Hiyo uliyovaa ni ya ngapi katika zile ambazo ulitaka kuvaa leo? Ya 5. Kuna zingine umeacha kitandani. Mimi sio nabii. Ya, kwa hiyo ukifika nyumbani usimfokee kwamba unaweka weka miguo. Wenzetu wanateseka. Kila nguo anayovaa haiendani na kiatu, anavua. Haiendani na nywele, anavua. Sasa na wewe uko nje pe, mwenzio anapambana na magauni, wewe unapiga mihoni. Kwani usimsaidie mwenzako? Mke wangu, nataka kuvaa nguo gani? Leo tutakuwa na watu. Kwa hiyo nguo ambayo inakutoa kumbe unamuaisha tu. Ni nguo ya kawaida, unataka muwai. Wanaume, leo nani alikuwa wa kwanza kutoka? Ndio hao sasa unaachiwa wote, uvalishe wote, ufanye nini wote, na bado naye anakuuliza koti langu jeusi, soksi sijaziona, viatu. Mama nahangaika huku, katoto kanasema soksi zangu, shut up, natafuta za baba. Hebu wanaume, hebu turudishe normal sense za kawaida kabisa. Tujue hawa ni watu, ni binadamu. Ndio wamepewa neema kuwa na akili nyingi kidogo, wana uwezo wa kunani mambo, ni sawa, lakini tuwasaidie kabisa. Yaani mama tumbo liko hivi, lina miezi 8, ndio anakupikia sima, we huko hapo umekumbatia mto, hai, unaangalia TV, ameteseka huko jikoni, huwezi kumsaidia. Wale wengine ambao hatuna mabafu ya maji ya kutiririka ni ya kupeleka bafuni, unamwambia nipeleke maji ya moto. Yaani mama yuko 2 in 1. Alafu anabeba dishi, yani yeye na mtoto wamebebea baba. Alafu baba anaenda bafuni kama pepo limetoroka kuzimu. Anaenda hana sabuni, hana nini, hana anacho nacho, anaenda mikono mitupu. Anafika bafuni, anaanza kuita, hey, ulifikiri naoga maji bila sabuni? Nilifikiri umebeba. Nani? Mimi. Acha kiburi. Alafu anaanza, alafu taulo, mbona hujaweka? Hey, jamani, kumbe ukubeba. Wamama, ngoja niwaambie, mbinguni mtafika, mbinguni mtaenda, ila mtafika mmechoka sana. Yaani hamuta enjoy na mbingu. Wengi mtaenda kuangukia mikononi mwa Yesu. Pwa! Uko miguuni, Yesu, ulichelewa kutuchukua. Kundi Ambalo linafanyaje? Linateseka kwenye ndoa. Ni wale ambao walijipanga kwamba huyo naye muoa, huyo anayenioa anaenda kusolve matatizo yangu, sio wewe kusolve ya kwako. Ndio maana niliwaambia ndoa ni wito. Mbona mniambie muda umefika? Tuongeze dakika angalau 15. 40. Kuna wengine wamekuja single. Kuna kamutu kako kule kanasubiri package aliondoka nayo, kwa hiyo akichelewa hata kubali. Kwa hiyo mwe mnapiga na picha evidence ya seminar, unamtumia kwa WhatsApp kwamba nipo kwenye seminar ili ajue package iko salama. Amen. Kwa hiyo nilikuwa nawaambia ndoa ni wito. Wito, calling yoyote ni kwenda kutatua matatizo mahali. Ukisikia watu wanasema pastor ameitwa, ni kwenda kutatua matatizo ya waumini. Kuna dhambi zinawatesa, kuna mapepo, kuna mizimu, kuna vitu gani anaenda kupambana navyo. Kwa ameitwa kupambana. Ukisikia mwalimu anasema walimu, teacher is a calling, umeitwa kwenda kufuta ujinga kwenye vichwa vya watu. Ndio kazi yako. Ukisikia mtu ni doctor, kuna rafiki yangu hapa daktari. Iko timu hapo. Hivi ulipokuwa unaenda unaamua kuwa doctor, unaenda kutatua matatizo ya nani? Ya wagonjwa wako, patient wako wale wana matatizo. Kuna wengine mpaka unakuta ameletwa mguu umeoza, lakini kwa sababu ni wito wako, wala unamuongelesha huku nashika mguu, mvua inanyesha kwenu, vipi mnaendeleaje? Oh, mguu ungeuchelewesha huu ungekatwa. Wakati ndugu zake wa damu hata kuangalia wako, kwa sababu sio wito wao. Dokta ana uwezo wa kufuta kidonda, kuosha, kufanya nini, wanashikaga na vitu vingine havishikiki, lakini ni wito kwao. Dokta kwenye mwili wako hakuna cha ajabu. Wewe ndio unaonaga ajabu, yeye anavyokuona ni maandazi tu, ni samaki, anaweza kuigeuza, kaipekua, kaiweka, hana shida. Ni wito. Kwa hiyo mwanajeshi amekubali kwa mwanajeshi ameitwa kuifia nchi, ndio maana mabomu yanapigwa, yupo na nini. Wito ni kwenda kutatua matatizo mahali. Kwa hiyo ndoa nayo ni wito. Umeitwa kwenda kutatua matatizo ya mwenzako. Unapotuambia mke wangu ana matatizo haya na haya, ndio ulioitiwa. Yaani asingekuwa nayo, ungeendaje uwe msaidizi wa mtu ambaye hataki kusaidiwa? Na mchungaji unaongea tu, kuna watu wana matatizo, ndio hayo ulioitiwa ukapambane nayo. Ndoa ni wito. Ndio maana niliwapa ule mfano wa asubuhi kwamba Marekani wana project yao ya kutunza vichaa. Ukichukua kichaa mmoja unamlea, wanakulipa. Hiyo mtunze vizuri kichaa wao, na ukimsumbua anapiga simu. Sijara leo, si nini leo. Wanakuuliza, bwana, tunakulipa kututunzia kichaa wetu, chakula kiwepo, lakini unalipwa. Nikakwambia hata mbingu nayo imeandaa hiyo project ya ndoa. Huyo mwenzako ni kichaa wa Mungu, na Mungu hawezi kumwacha aendelee kusubaa. Ndio maana akasema si vema wewe peke yake, akakutafuta wewe wa kumulea huyo kichaa ambaye akili yake haiko sawa. Kwa hiyo unaposema huyu nafikiri sio Mungu aliyenipa, huyu mwanaume sio Mungu aliyenipa kwa sababu ana matatizo. No, Mungu alikupa mwenye matatizo uyatatue, upambane nayo. Amen. Unanisikia? Kuna vitu ambavyo havivumiliki, sawa. Hata Marekani ukilea huyo mwenda wazimu, kama anafika mahali pa kuchukua kisu anataka kuua, wanasema hey, huyu hapana, tutakuja tumchukue. Kwa hiyo kama huyo mume wako anataka kukuua, mke wako anataka kuua, hiyo ni kesi nyingine. Lakini vimatatizo vidogo vidogo vingine visovu, yani kuna wakati mwingine uwe flexible. Ndio maana niliwaambia siku moja, kinachowatesa wanandoa ni jambo moja tu. Wewe uko serious ukifikiri unaishi na mtu aliye serious. Kwa taarifa yako, for your information, mwanadamu hajawahi kuwa serious.
Hajawahi. Niambie kiumbe ambacho kiko serious duniani. Mwanadamu hajawahi. Ndio maana naona hata politician akiomba kura, nitawafanyia hivi, mtafanya, tutakupa, Akifika hapo ulisema utafanya hivi, anasema sasa ndio mnafikiri. Ndio maana hata wana wa Israeli walishituka. Mungu aliwaambia mnaenda nchi ya ahadi, ina maziwa, ina asali. Walifikiri watakuta kwenye vibuyu vimejaa asali, maziwa yako hapo. Wanauliza mzee yako wapi? Akasema kwa nini niliwaambiaje? Ulisema imejaa maziwa. Kwenye ng'ombe fugeni. Ha, sasa asali kateni mizinga, weka nyuki waje wawape asali. Mlifikiri imekaa inasubiri watu. Sasa Mungu kumbe hauko serious. Akasema niko serious. Kwa hiyo Mungu yuko serious, lakini viumbe hawa hakuna kiumbe ambacho kimewahi kuwa serious. Ndio maana mchungaji ukifikiri unachunga viumbe vilivyo serious, utakuwa unateseka kila siku. Unahubiri hapa, hey, hey. Mtu yuko Facebook. Amen. Anamuonyesha na mwenzie. Wewe umeandaa mahubiri wiki zima, ukifikiri atakusikiliza. Alafu mtu yuko Facebook, yuko nini? Mwingine ndio kwanza anauchapa usingizi. Kuna wengine mnalala, mna mapepo. Sasa hakuna mwenye pepo hapa. Usiku sikulala vizuri. Ndio namalizia hapa. Kwani shida zako nini? Niamshe wakati wa sadaka nikupe niende zangu. Hawa viumbe hawajawahi kuwa serious. Kwa hiyo unaishi na mke ambaye hayuko serious, unaishi na mume ambaye hayuko serious. Ndio maana kuna wakati anakuchanganya. Unamwangalia kama vile anafanya makusudi hivi, kama vile hana akili sawa, kama vile yani humuelewi hivi. Kwa sababu gani? Mwanadamu ni kiumbe hakijawahi kuwa. Mama unateseka, unapika chakula, unapika, unalia na machozi na vitunguu, unaleta mezani, unamkaribisha kwa heshima, chakula tayari, anaunguruma tu. Haji, umesimama na maji yako hapo. Baba na chakula tayari, nakuja. Umeteseka nacho kutoka saa 11 jioni. Kimekuja kuiva saa 2. Huyu uliyemhangaikia hana habari na wewe. Unaenda mpaka kumnawisha pale. Nawa. Subiri kwanza najibu message. Baba, nimeteseka hivi vyakula kwa ajili yako. Nakula. Umeweka sumu nini? Ai, unakuja kumuinua, anakuja kula pale na penyewe hakuna cha asante. Ni kukosoa. Chumvi, mafuta, anakitukana chakula, alafu akimaliza kuitukana anakula, anamaliza chote. Sasa ndio yani unajiuliza matusi yote yale yamekisuti chakula changu, alafu amekula chote. Alafu ameondoka hapo, hakuna asante, anavuta miguu kwenye kiti, anaenda. Mpaka unajiuliza, si bora nikalishe nguruwe itanishukuru kwamba kuliko kulisha hii kiumbe haina shukurani. No mama, usiogope. Hicho ni kiumbe hakijawa serious. Wewe endelea kupika, kesho kipikie, kitakosoa, kitakula, kitamaliza, kipikie. Yaani wewe usipate tabu, uwe flexible. Ukiamua kuwa serious, ndoa itakusumbua. Kinachokusumbua uko si uko. Unampigia simu, mume wangu, nakuja. Amekata. Sasa anakuja kutokea wapi? Aliyepiga ni wewe. Sasa ni yeye anakataje na yeye sio akapiga? Unasema ngoja nimpigie tena. Unapiga tena. Nimesema nakuja. Ka. Kwa sababu na ujue nyoka wa Edeni hakufa. Wachungaji, apostle, ulimzika mwaka gani? Nyoka wa Edeni hakufa. Kwa sababu nyoka ni wazo ovu. Halikufa. Ukikata simu nywi bila taarifa, nyoka wa Edeni anatokea. Asema unafikiri kwa nini amekata haraka? Ndio nashangaa. Wewe kama hujui kusoma hata picha. Unawakatisha watu wako kwenye starehe. Yupo hapa hajamaliza assignment. Unarudi nyumbani kama mama kamenuna mdomo uko hapa. Kwa hiyo sasa umemalizana na maraya wako. We, maraya yupi? Tulikuwa kwenye kikao. Kikao cha wapi? Kikao. Ndio maana nawaambiaga watu, hata kama una respect pastor wako, siku mko kwenye kikao mke wako anapiga, Ndugu, ngoja nikwambie ukweli. Mkwaze mchungaji, iponye ile familia. Kwa sababu pastor baada ya kikao atafanya maombi, tuenende kwa amani ya Bwana. Na kikao kimechukua nusu saa, kimechukua lisali moja. Hivi yule ambaye unaishi naye masaa yote, ulimkuna mkatia simu, tupo kwenye kikao. Anapiga, huyu naye msiomuelewa, tupo kwenye kikao. Sasa hayo maneno tupo kwenye kikao amekusikia? Omba msamaha, pastor, mama napiga. Tupo kwenye kikao, nikitoka nitakutafuta. Pastor, zima simu, sawa tuzime. Umeponya. Cheo ambacho uko nacho kanisani kuna wakati kitaisha. Watachagua na wengine wa kuzuia hicho kikao. Ukivuruga yule wa nyumbani, huwezi kuchagua mwingine. Ulishapewa. Linda mali yako. Ndio maana kwenye basi wamesema abiria chunga mzigo wako. Unahesabu vitu temporary ndio unavipa kipaumbele kuliko permanent. Ndio mnasema mchungaji hapo umetuvuruga. Ndugu, unaishi na kiumbe hakiko serious. Kina tafasiri nyingi ambazo ziko tofauti na sentensi zako. Unapokata tupo kwenye kikao, chenyewe kinaletewa tafasiri nyingine. Shetani yuko hapo kwenye mti. Mmeambiwa msile matunda yote. Amen. Mlio serious, mnaendeleaje? Unaendeleaje na kiumbe chako ambacho hakiko serious? Hebu sema ukweli, mume wako yuko serious kweli? Ako kama mama kako serious kweli? Ako kabibi kako? Mimi kazi yangu ni kufungua ufahamu wako. Kinachokutesa kwenye ndoa sio kwamba ulikosea kuchagua, sio kwamba na matatizo sana, kwa sababu kwanza unayemwita na matatizo, kama tungefanya rotation tukubadilishie, tukupe wake zetu, ungekufa baada ya siku mbili. Unaweza ukafikiria mke wako kama ana shida kwa sababu hujawahi kukaa na wa wengine. Si unamwonaga mke wako ana matatizo, ana shida, ana nini, wewe hujaona viumbe. Ndio maana kuna wakati unamsema mke wako kwa wanaume wenzako, mke wangu ana matatizo. Matatizo gani? Sio wanakuangalia, wanasema haya nayo ni matatizo, haya nayo. Tungempa wa kwetu ndio angeisoma namba. Wewe unawaambia wanawake wenzako, yani mume wangu yuko hivi. Unasema, hey, hayo nayo ni matatizo mama. Hey. Ningekupa wangu uone muziki. Hello. Uko hapa? Mahindi ipo au imeanza kurudi nyumbani? Nimalize la tatu la wale ambao wanateseka. Nimeshamaliza. La tatu ndio hilo kwamba watu wengi waliingia kwenye ndoa wakifikiri watakaa na watu serious, lakini kumbe kiumbe hiki hakijawahi kuwa serious. Ndio maana nakumbuka kipindi kile wanamlilia Mungu, Baba tutoe Misri. Hey, akawatoa. Wakafika njiani tena, Baba kwa nini umetutoa? Turudishe. Hawa ndio viumbe hawa. Kuna mtu ana swali, tujibu maswali machache. Mambo mengi ya kufundisha yako mengi mengi mengi. Nitaka nielezee ndoa ni tendo la saikolojia ya kuingia kwenye mawazo ya mtu, ujue anahitaji nini. Kama vile hawa wametoa yao, hawa wametoa yao. Sasa kazi ulionayo ni kuingia kwenye mawazo ya mwenzako, nini hapendi, nini hataki, nini anataka. Hiyo ndio kibarua kinachotushinda. Hatuna muda wa kumstadi mwenzio, kwa sababu ulijipanga wewe akusaidie, sio wewe umsaidie. Ungejipanga wewe kutatua matatizo yake, ungemstadi ujue mapungufu yake ni nini, nini na nini, niendeje. Lakini watu tunaishi tu. Unajua bahati mbaya wanandoa wengi hawafahamiani kabisa. Wanazaa watoto wanaendelea, lakini hawafahamiani. Hajui mwenzangu kichaa chake kinawashia wapi. Hajui. Ndio mwisho mnakorogana. Tujibu maswali machache maana muda wetu nakimbia. Kumbuka leo nilichokuwa nataka kuzungumza, ndoa ni wito wa kwenda kutatua nini? Matatizo ya mwenzako. Halafu la pili ambalo ushike, mke mume utakayekaa naye sio yule aliyekuwa wapi? Kwenye kichwa chako. Umeletewa kiumbe kingine, tupambana nacho. Haleluya. Tujibu maswali machache, mkiuliza gumu na mtupie aposto apambane na huo mfupa.
Mwenzie yuko hapo.
Swali la kwanza, mwanaume akiwa na mpango wa kando, ni vizuri mke wake kumpa tendo la ndoa?
Okay. Yaani alichotaka kuuliza ni kwamba mwanaume ameenda kula huko take away alafu anarudi nyumbani anataka kula chakula cha jiko lake. Je, tumwache awe ameshiba take away au ale hata hapa nyumbani? Kwa sababu kwanza ni kwamba huyo mtu atakuwa ameshajua kwamba mume wake ametoka kwa mpango wa kando, kwamba amemwekea kamera, amejua kila unajua sometime ngoja niseme hivi, wamama nimewatetea sana, lakini ngoja niongee hili kidogo tu, kidogo tu. Mwanamke ndio kiumbe pekee duniani ambacho kinaishi kwa hisia. Mnaelewa hisia? Kina hisi. Halafu zile hisia yeye anazifanyia kazi. Mwanamke anaweza akakuangalia hivi akasema, wewe haupo na mimi leo, kwani kuna watu nawawaza. Nimekuona nakufahamu siku nyingi, nimekaa na wewe, huwezi kunidanganya. Hapo unawaza mpango wa kando. We, nimewaza saa ngapi hapa mimi nawaza madeni? Hapana. Nini nakufa? Yaani kuna kitu akihisi. Hivi wanaume, sijui kama mnaelewa sentensi hii. Wanawake siku zote wanahisi kama wanaishi na msaliti. Wanaume. Yaani hawa wenzetu hawa, ukiachia wamama walioko hapa leo, lakini wamama wenzenu ambao mmewacha kule, mkawaambie punguzeni hisia. Yaani wanahisi kama wanaishi na msaliti. Ndio maana sio kila mara mke wako anakukumbatia alikumisi, ananusa perfume zingine, kwa sababu uliondoka nayo anaifahamu. Ni watu wanaishi kwa hisia. Anaweza kahisi umechelewa mahali, anasema ulikuwa kuzini. We hapana, mimi nakufahamu. Ona hata macho, kumbe una njaa tu. Wenzetu hisia wanazifanyia kazi na akizijengea hisia anazijengea kweli kweli point, na anaamini ni hivyo. Hai, sijui tutafanyaje wanaume. Wakati mwingi tumeonekana wasaliti, maraya, nini. Sasa shida sisi wanaume ni watu wa shortcut. Ukipiga simu, nini? Sawa. Anakata nini? Ana nani? Anaanza kujenga hisia. Jamani, wamama punguza kutuhisi vibaya. Ndiyo kweli nyie ni sensa yetu ambao Mungu ameweka, mna sense. Kuna wakati unaweza ukaniambia uwe kaa mbali na huyo dada huyo, kaa mbali na, kwa sababu kweli mna sense. Lakini wakati mwingine hisia zinawapeleka siko. Unamhisia mume wako kama ni malaya, kama ni nini, mpaka wakati mwingine kwa sababu ya hisia kwamba amechelewa wapi, hata kama ametoka kwa hiyo atoke kule anihitaji mimi, nitakuwa sio mimi, nitakuwa sio mimi. Simpi. Mama, unamgomea mume wako. Unajuaga vichwa vya wanaume wewe? Vichwa vya wanaume havigomewi. Mwanaume hasusiwi. Na hasa kutua tu mama ambacho kanajua mume wangu ameokoka, ana Yesu, hawezi kutoka nje. Ndio kanamwadhibu hapo. Leo simpi na mkomoa. Na wengine unamkoma mume wako ana kilo nusu kilo. Simpi. Haya, atatoka huko nje, anakutana na tumama ambacho tumegoma kuolewa, tunapambania waume zenu. Kanamchukua, kanamulisha meza ya Bwana, anaona hii ndio ibada sasa. Anarudi nyumbani amechangamka. Huyu mbona amechangamka, nimemnyima usiku. Kashirikishwa kwenye kakanisa kako huko, akajauliza cheti cha safari kama kabatizwa, kamemulisha meza, ni kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Yesu. Unashangaa mama, baba unamnyima, analala kwa amani. Kumbe ulipomtupa wenzio wakadaka. Wamama, kuna vitu vya kumgomea mwanaume, lakini sio hiyo. Goma kumfulia nguo atapeleka dobi. Goma si kusafisha nyumba atasafisha. Goma kufanya hiki, goma kupika ataenda kula kwa mama nani huko, mama hoteli mawapi. Goma, lakini ukigoma hiyo aende wapi? Ndio maana niliwaambia hata kama amekuuzi kiasi gani, chukia kuanzia hapa kwenda huku.
Kwenye magoti kushuka, hapo pawe pameokoka, pako kwenye mudi. Acha ujinga. Kuna watu, unajua tendo la ndoa sio chakula. Wewe nani aliyekudanganya? Wewe unafikiri nilikuwa dada zangu walikuwa wapiki nyumbani, nilikuwa sishibi? Kuna kitu kule nilikimisi, nikakitafuta, nimekipata, unanigomea. Unamwadhibu mume wako kwa sababu hiyo, umeweka hiyo kama fimbo. Ukitaka nguo bila hii sikupi, ukitaka nini bila hii sikupi, bila hii sikupi. Sasa mwanaume amekuwa mtumwa wa madeni kwa sababu akina nini tu kumemnyima, amekosea kidogo, yani we ni kamama kapo kapo. Wanaume wametulia moyoni, wanasema kazia. Bana wengine hivi, kuna wanaume hapa wana siku 5, wana siku 10, wana mwezi, anapigwa kalenda tu kamama kapo hapo, alafu kinachouzi zaidi kapo nje kanaimba pambio, muweza wa yote. Mbona huku kwengine mimi nimefeli? Kwa hiyo nikijibu hilo swali kuhusu hiyo kitu, usimpambanishe kwa kumkomoa kwa sababu hiyo. Amen. Wakati unashughulikia hiyo huku kwingine, hiyo ni haki yake. Paulo ameshasema tusinyimane, si ndio? Wakorintho wa kwanza 7 hapo na kuendelea, amesema msinyimane. Hajatoa sababu, hajasema isipokuwa. Kwa hiyo kama kutokunyimana, mpe tu. Kwanza shukuru Mungu hata kama alibakiza nguvu kidogo hata za kula hapo. Kwa sababu kama alikula huko si angemaliza nguvu yote. Kwa hiyo maana yake kama amerudi yuko fresh na anaweza akakutendea haki, shukuru Mungu basi. Amereserve, amesave nguvu fulani. Lakini kusema hivi sio kama tunafagilia umalaya. Hakuna kitu kinauma. Najua wamama mnavyojisikia. Kulala na mwanaume ambaye ni chita, ai, ni msalaba. Msalaba sana. Wanaume tulioko hapa, hebu tutulie. Hao ndio wake zetu ambao Mungu ametupa. Unachotafuta kule ndio anacho na mke wako. Tatizo ni umtunzi. Ndio maana kanakaa kama kashosho. Lakini kama ungemtunza vizuri, avae vizuri, ale vizuri, nini vizuri. Mbona alafu wakati mwingine unatamani wa wenzako, kumbe na wenzako nao wanatamani wa kwako. Wanaume vichwa vyetu, anayevijua ni Mungu tu. Haleluya. Kuna swali nyingine?
Kwa nini wanaume wengi wanaachia wake zao majukumu yote? Na swali hilo liko kwa pande mbili. Kwa nini nao wanawake?
Wanawake nao, unajua ni hiyo tafasiri ya huo mstari watu inawasumbua. Huo mstari unasema msaidizi. Maana yake sio utamwachia kazi zote, wala wewe uliyekuja kama msaidizi hujaletwa na wewe tena kusaidiwa. Unajua kinacho nani? Wamama wengi wanafikiri waliletwa kwa wanaume yani kusaidia kula. Sio kweli, ni kusaidia na kuongeza income kwenye familia. Ndio maana mama unapaswa na wewe ujishughulishe kidogo, jitikise. Nilikuwa nawaambia huko ndoa ambazo tunafundisha na wapagani wanakuwepo. Nawaambia kuna wamama ambao mnapigwa sio kwa sababu mnapigwa, mnapigwa kwa sababu ya umasikini wenu. We mtu kila kiberiti mume, sabuni mume, hiki mume. Yaani huwezi kujitikisa kule. Na niliwaambia mwanaume ndio kiumbe pekee kinachopenda hela. Wanawake hampendi hela. Wanawake mnapenda matumizi. Hampendi hela. Ndio maana mwanamke huwezi kukaa na hela. Ukipata 100,000 leo, ikimaliza wiki 2 katoe na zaka. Lakini sisi unaweza ukawa na laki, unaiangalia, unairudisha, unaiangalia, unairudisha. Na ndio maana ukitaka mume wako umvuruge kichwa, omba omba hela mara kwa mara. Tunazipenda hela zetu, tunataka zikae kwa mfuko. Amen. Ndio maana niwaambia na nyinyi ambao wasichana mnataka kuolewa, punguza mizinga. Mnaelewa mizinga? Mabomu. Unampiga bomu asubuhi kijana wa watu, ni mchumba tu. Nataka supu, umepiga mzinga. Mchana nataka ranchi, umepiga mzinga. Jioni nataka. Kesho tu atakwambia nilikuwa kwenye maombi, Bwana ameniambia kwamba wewe sio wangu, endelea kuomba Mungu. Amekimbia mizinga.
Mabomu yamezidi, umekuwa omba omba. Wakati mwingine msurprise, mwambie tunatoka out tunakula, unalipa wewe. Ha, umelipa. Huyu wife material. Hasa wewe kila siku mkimaliza kula, wa kwanza kunawa kutoka nje, unakimbia bili. Alafu mnavyouzi, unaagiza vyakula vya gharama, unakula kidogo. Unaagiza misoda, umalizi hata umefika katikati. Sinywagi sana. Uliagiza ya nini? Mimi nalipa hapa. Nataka kuku nusu. Alafu nagusa tu kipande kimoja, vingine nimechoka. Jamani. Mwage na huruma na hela za watu. Kwa hiyo kusaidiana ni pande zote mbili. Mama saidia baba, baba usimwachie majukumu yote, kwa sababu mwanaume ukimwachia majukumu yote mke, yatakayokukuta ni yaliyomkuta Adamu. Adamu alimwachia majukumu yote Eva, akaleta na matunda yasiyolika. Wewe kumwachia mke wako na hangaika, ndo analeta unga, analeta mchele, analeta nini, we upo tu, wewe asante nyama leo. Subiri matokeo ya hivyo vitu. Hakuna kampuni itasaidia mke wako isiweke bango. Wataweka posters kwa ufadhili wa Norway, kwa ufadhili wa Korea. Ndio unashangaa vitoto vimezaliwa, wewe una kichwa cha tikiti kina cha watermelon, alafu wewe katoto kimezaliwa kina kichwa cha avocado. Unajiuliza hiki kichwa kimetoka wapi? Wale kuku uliokuwa unakula ndio poster. Yule mfadhili mnamuita nani Kenya? Wale ambao wana support dona, ndio kichwa cha donors. Wakati unakula kuku uangalie na hicho kichwa cha papai ndio kimetokea hapo. Kwa sababu ulimwachia mke wako afanye kila kitu, watamsaidia huko barabarani. Mama unateseka, kweli. Ngoja nikusupport, kweli. Kesho nikusupport, kweli. Asante babu na huruma. Mama najiuliza, huyu baba amenisaidia sana, na mimi nitamlipa nini? Anaenda kitabu cha Matendo ya Mitume 3, anasoma pale Petro na Yohana wakanapanda saa ya kusali, walipokamkuta kiwete wakamwambia hatuna fedha wala dhahabu, tulicho nacho. Unaona shida akili ya Wakenya. Yaani Wakenya. Hey. Maana mimi nilisema kuzaliwa Kenya ni form 6. Mna akili mingi. Mnaenda kule ambako sikusema eti rafiki yangu, nimesema nini mpaka unacheka unavunjika? Mimi nimesemaje? Kusema kitabu cha Matendo ya Mitume ni matatizo. Ina maana Petro na Yohana walisemaje? Pesa na nini hatuna. Tulicho nacho si ni kwa jina la Yesu. Sasa unachocheka ni kitu gani? Huyu mzee huyu akili nyingi huyu ameenda mbali kabisa. Haleluya. Kwa hiyo mwanaume usikimbie majukumu. Amen. Utapata wasaidizi wa kukusaidia. Kwa hiyo na mama na wewe usikae hapo kama roboti la kuuzia nguo. Jishughulishe, jitikise, ongeza kitu. Baba akipata 100 na wewe upate 50. Familia iwe na 150. Amen. Msaidiane, hata akikupa pesa panga bajeti vizuri. Usitumie pesa ovyo ovyo. Sio kila fashion lazima ikupitie. Nguo zingine waachie wenyewe, kwa sababu sio nguo zingine za wanene, we mwembamba. Hasa ukivaa unaonekana kama mdoli unatembea. Sasa huoni kama vitu vingine achana navyo. Huwezi kutembelea viatu vya visigino, nunua frati. Utakuja kuvunja miguu tu. Mtu unatengeneza nani huku vigimbi, Tanzania tunaweza vigimbi hivi vinyama vinajitokeza huku. Mama kwa tulikuwa na mguu mzuri na wewe unaenda pakate pakate pakate. Viatu virefu vya watu wenye magari. Wewe unatembea nusu saa nzima pakate pakate pakate. Ai. Sio kila fashion na kuhusu. Vitakukuta mkimnunua magari, utanunua virefu. Vinataka na koko upo kanisani. Koko kwenye gari. Koko koko nusu saa nzima. Alafu unakuja unasema nahitaji maombi, kiuno kinauma. Ulikitafuta mwenyewe. Sio kila fashion lazima uvae. Amen.
Naweza fanya nini hili mume wangu hawe karibu nami, kwa sababu mahusiano yake na mama yake ni ya karibu sana kufikia ya kwamba maamuzi ya nyumba yetu ni mama anayefanya.
kuliko yeye, Na hii ndio matatizo. Unajua tupo wanaume ambao ni watoto wa mama. Mnaelewa watoto wa mama? Hata kukuoa wewe ilikuwa bahati.
Kwa sababu kila msichana anayemleta huyu hapana, huyu hapana. Yaani mpaka mama, mpaka mwisho kijana kama hey, huyu sasa namuoa. Kuna wale watoto wa mama ambao yani kila kitu, yani mwanaume kila kitu ni mama. Mama amesema, mama. Wale ambao wanakaa karibu na familia, anaweza kutoka kazini akapitiza moja kwa moja, niko kwa mama, takuja baadaye. Yani muda wa kukaa na mke wake hana, ni kila kitu mama. Unamuuliza salary imetoka, lakini mama amesema tushikie. Mama. Yani ukichelewesha chakula, mama hajapika mpaka sasa, imagine mama. Yani watoto wa mama. Yani ukiolewa na mtoto wa mama, uwe mvumilivu. Ni wasumbufu. Mawazo yote ni kwa mama yake. Hata kajambo kadogo anamuuliza mama. Paka kitaka kuongeza mtoto, mama eti tuongeze mtoto. Hey, mama amesema tupate wa kiume. Sasa mimi sio ninayeweka watoto tumboni, wewe ndio jembe lima. Shida. Kwa hiyo hilo swali apostle ni kumwambia tu avumilie. Avumilie kwa sababu wazee wa namna hiyo wapo. Anza kufanya vitu vitakavyomshawishi awe na wai. Unavijua tu anavyovipenda, unafanya hivyo, mlee tu kama mtoto. Unajua mwanaume pia ni mtoto wa kwanza, au wengine watoto wa pili, wa tatu. Mfanyie vitu ambavyo anajua anapenda, kumshawishi. Lakini kiukweli watoto wa mama wana tabu, wana shida, wanachaguliwa mpaka makanisa. Mama namuuliza unasali wapi? Pale Faith. Hey, hapo hapana. Hama, nenda Assemblies. Hey, mchungaji, mama amekataa. Watu ni tabu sana. Mama vumilia kama una mume wa, lakini vitu vingine anafanya vizuri, ni kasoro hiyo tu mama hizo kwa sababu wako wa hivyo. Ni kilema. Ni kilema kabisa. Ni mlemavu mtoto wa mama. Angalia wanaume walioko hapo, maana watoto wa mama wanajulikana tu. Wa baba wanaume. Mbona yeye zimekuwa chache? Au watoto au mama hajasema itika. Haya,
Simu za siri na watu wa nje, na kwenda mahali asemi, kuleta watu wa nje karibu kuliko watu wa nyumbani kwake, kuhusisha watu wa nje mambo ya kwake ndani.
Ndio hili ambalo nilikuwa nazungumza hapa kwamba hakuna kitu kibaya kwenye familia kama dharau, kuto kumshirikisha mwenzako. Unafanya vitu kisirisiri, unawashirikisha watu wengine, unaacha mtu wako wa hapo. Yaani ni kama umemdharau, kama hana akili, kama vile hajasoma, kama vile nini. Ni kitu mbaya. Shirikisha mwenzako hata kama umemzidi elimu, lakini ndio Mungu aliyekupa. Unaona? Wewe mbona na madigrii yako huwezi kusonga sima? Yeye na standard 8 anasonga sima, amekuzalia watoto, amekufanyia, mheshimu kwa kile anachokifanya. Na kuhusu hizi simu nazo zimeleta shida. Zina tabu. Kama kuna kitu ambacho kimevuruga ndoa ni pamoja na nini? Na simu. Na mtu hata akikosea message ni ngumu mwenzio kuamini kama imekosewa. Lakini watu wanakosea. Mimi kuna watu wengi wa Kenya ambao wanataka kusupport kazi yangu, walikuwa wanatuma hela, kumbe wanamtumia jamaa yuko Nairobi, nani yuko Mombasa. Namba zinafanana kabisa kasoro kodi namba. Kwa hiyo wanatuma kama wapo Kenya, wanasahau kuweka kodi namba ili zifike Tanzania. Anapokea mtu kule. Yule jamaa anafikiri alikula hela mpaka kafika mahali akasema, "Pastor, nikwambie ukweli. Mimi ndio nakulaga pesa yako. Ngoja nikugawie." Wakenya wengi wanakutumia. Wanatuma wanafikiri ni mimi. Lakini kumbe nimegundua namba yako nilipoona kwa mtandao. Ndio nikajiuliza kwa nini alafu wakinituma message wanasema Mgogo umepata, wakati mimi sio Mgogo. Kwa hiyo nikasema haya, neema imekuangukia. Kwa hiyo kuna wakati mwingine watu wanakosea, lakini ikikosewa mwenzio ataelewa. Lakini pia kuna kitu ambacho mnataka mkijue kwenye akili zenu. Hakuna mwanaume ambaye yani wewe ndio ulikuwa wa kwanza.
Usijidanganye. Hakuna mwanamke ambaye wewe ulikuwa wa kwanza. Inawezekana huyu uliolewa naye alitafuta na watu 100, wewe ulikuwa 101 ndio ukafaulu. Na wale watu 100 usifikiri wamekata tamaa. Watamtumia message, dia, maombi yangu. Dia, nimeolewa. Sawa. Vipi huyu aliyekuoa anakutunza au anakutesa? Bado nafasi yako ipo. Wanapiga mpaka usiku, na misimu mingine haina adabu, inasipika zinasikika. Utasikia, mbona unaongea kwa wasiwasi? Huyo bwege yupo nini? Sasa unaweza ukachukia mke wako ukafikiri huyu maraya, si vitu gani? No, kuna fisi bado wanafuatilia. Walikuwa wanamtafuta, sio wewe ulikuwa wa kwanza. Wewe ulikuwa Livingstone uliyemgundua. Kuna watu alikuwa na fomu nyingi, akazichekecha akakuchagua wewe. Wale wengine walioomba hiyo jimbo kuwa governor hawajakata tamaa. Unafikiri akina Sonko wamekata tamaa kuwa magavana? Bado wanaendelea kutafuta aende city gani? Aje hapa Machako nyumbani, aende Mombasa, aende wapi? Kwa hiyo na wao wapo akina Sonko wa ndoa yako ambao walikuwa wanatafuta huyo mke wako. Wewe mwenyewe umeona umeoa mke mzuri, wife safi. Unafikiria wengine hawamtamani? Unafikiria hawamtumii message? Unafikiria wapigi? Watapiga, lakini muamini mwenzio alikuchagua wewe. Au wengine alishaachana nao. Unasikia mama? Kuna wengine mume wako aliwaahidi nitawaoa, nitawaoa, lakini baadaye akawa nimekutana na malaika akakubeba wewe. Wale wengine bado wanaulizia ulikuwa unanitania au ulikuwa na nini au. Sasa na bahati mbaya awe aliwahi nimesahau jina. Sasa hapo ndio itakuwa tabu. Bado wataendelea kutuma message na nini, lakini muamini mume wako ameshawacha wale, yuko na wewe. Hizo message zisiwavuruge. Utakuja kupoteza husband material hivi hivi kwa sababu ya vimessage vya watu. Amen. Yeah.
Basi hizi vyote hizi kama vyote hilo swali la wazazi sana sana mahusiano ya wandugu na wazazi wao, karibu kila kikaratasi hapa
Kimeeleza hiyo.
kinauliza.
Hiyo apostle ni shida, kwa sababu ukisoma Waibrania 13 mstari ule wa 4 anasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Kwa hao wote ni akina nani? Kwa nini anasema iheshimiwe na watu wote? Katika hao wote kuna makundi manne. Kundi la kwanza katika wote ni wanandoa wenyewe mliooana. Unajua siku zote wakati mwingine wale watu wa nje wanaimba wimbo mliouanzisha nyie wanandoa. Ukisema mke wangu simwamini, ni mbaya, nene, watadakia beti la pili, kweli kabisa ulikosea kuchagua, ulibugi, ulichemuka. Ukisema mke wangu yuko smart, yuko vizuri, kwa kweli ulichagua, ulile. Wanasubiri muimbe wimbo wadakie. Kwa hiyo watu wa kwanza kuiheshimu ndoa ni nyie wenyewe, wanandoa wenyewe. Ivalue ndoa yenu, ipackage ndoa yenu. Watu wa nje watashindwa hata pa kuingilia. Shida mnafungua milango wenyewe. Unapomsema sema mwenzio kule, tena wengine kama kina mama, mmeuza waume zenu bila kujua. Unawasimulia wenzako, unasema mme wangu yani bila mara tatu halali, bila mara nne mimi nachoka. Wakati huyu unayemsimulia mme wake kwa mwezi nakula mara moja. Sasa kumbe huyu mara tatu kwa siku, nikimpata huyu. Umeuza game, umemuuza mmeo. Punguza, funga zipu. Unapoitangaza ndoa yako vibaya, unafungulia milango ya watu wengine kuingia kuwa washauri wakuu, kuwa nini. Kwa hiyo ndoa iheshimiwe na watu wote. Wa kwanza ninyi wanandoa, wa pili watoto. Watoto wanapaswa kujua wao ni wapitaji hapo, wamepita kwenye matumbo yenu, wataenda kuanzisha institution zao. Wasiingilie, wasiwagawe. Mimi nimeona ndoa nyingi zimegawiwa na watoto, mpaka mtoto amekuwa ameoa, anaenda kumchukua mama yake, njoo mama ukae kidogo. Baba anakaa peke yake kule anapasha viporo, we umekaa na mke wake hapa. Mama uwe huru, uwe free. Hapa Machakos ni kwako, uko kwa mtoto wako. Mume wake anakaa kule anateseka, we unakaa na mke wa mtu hapa. Mwambie mama usikae ujinga. Ni mke wa mtu huyo. Amekuja na package ya mtu.
Irudishe. Asalimie hapo wiki mbili, mama peleka package kwa baba. Mimi niko na package yangu hapa.
Tena atakuletea mashida.
Anaanza kuvuruga na ndoa yako. Unajua wa mama hawa mama mother in law akikaa muda mrefu pale anaanza kusema hatuli mboga za majani, tunataka nyama, hatutaki chai ya rangi, usicheleweshe chakula. Mwisho najiuliza nimeolewa na wanaume wawili sasa, kuna mother in law na mume wangu. Kuna tumama tuna mdomo. Kakifika mpaka unaingia chumbani baba nakafunga mdomo, nakafunga, nafunga usumbufu, nafunga.
Anaanza kuuliza mbona
Yani kana kwa shida. Asalimie aende.
analeta opposition.
Alafu sijui kwa nini siku zote wa baba tunaachwa kwenye nani, hakuna naye unafikiria labda na ya kwako. Paka hela anapewa mama.
Hata sherehe za kuona mama
Yani wadada, yani mnakumbuka upande mmoja tu. Jamani, na sisi tuna value yetu, na sisi tuna thamani. Yani mimi bila kukaa vizuri kwenye bunduki usingetokea. Mimi niliua tembo.
wanasema nimefikishwa hapa na maombi ya mama.
Ha! Maana baba ajibiwi. Nimeona hata kule Ulaya nikienda Marekani wapi, nakuta tu wa mama. Nikuja kumsalimia mtoto baba, hey, yuko Afrika.
Kwani hana nguvu ya kupanda ndege?
Hai. Ina maana sisi ndio tunatapika kwenye ndege. Mwe mnatukumbuka. Mkiandaa zawadi balance ya mama ya baba. Ndio za mama zinaweza kuwa nyingi kidogo kwa sababu sisi sio shida. Lakini angalau uonyesha moyo kwamba mimi ni baba yako.
Na tena ukileta mama ukiondoka anageukia ya mle.
Amen.
Hakuna chakula.
Hakuna. Mnapewa wote shilingi 50,000 50,000, mama ya kwake hiyo sio ya kazi. We, watoto wametupa hela, toa. Lakini angalau nijisikie mimi nimetoa kutoka mikononi mwangu, ulinipa. Haleluya. Kwa hiyo watoto msivuruge ndoa, heshimuni ndoa za wazazi wenu. Lakini la pili ndio hao wazazi watatu. Wazazi nao wanapaswa kuheshimu ndoa ya watoto wao, wajue wameolewa, wameanzisha taasisi nyingine. Sasa kuna mababa wameng'ang'ana, wameshikilia remote ya watoto wao. Wao ndio wanabonyeza za watoto. Anatosha. Nyonyesha kwanza. Msikae machako. Usisali kanisa hilo. Remote anayo. Na wewe umekabidhi remote kwa wazazi, unaitika tu. Wazazi ndio wanaendesha ndoa yenu, ndio wanaicontrol, ndio wanafanya maamuzi, fanya hiki. Ha! Mtu mzima, Biblia imesema wazi, utamwacha baba na nani? Utaambatana na nani? Kwani yenyewe unafikiri iliandikwa bahati mbaya? Ilijua kuna tumama in law, tu father in law, tunaingilia ndoa. Ndio maana akasema utamwacha. Wa baba ni washauri, na ushauri sio command. Akishauri na upima, uko vizuri na utendea kazi. Ushauri wa mwaka 47 unamwambia baba, tuko www.com, mtulie kwanza. Lakini sasa wazazi wana control ndoa, wanafika nini, anafika hapo, anasumbua mke, paka kijana mmoja alinipigia, ananiambia mama anasema nimwache mke. Nikasema jinga kabisa wewe. Yeye amemwacha mume wake. Anasema huyo hatumpendi. Uliwaolea wazazi? Si ulioa kwa ajili yako wewe? Ulioa yule ambaye atakufaa wewe, sio wazazi wako. Sio ulioa mwanamke mbaya, sura hamuendani. Ndeni. Mwambie mimi sikuoa sura, nilioa matendo. Sura siweki kwenye sufuria mimi. Ananifulia, ananizalia watoto, yuko visimati. Unasikiliza wazazi wamesemaje? Ujinga mkubwa. Na wako wanaume wa hivi na wengine mko hapa. Mnanisikiliza. Mama anachokisema ndio hicho. Wako ukoo wanachokisema ndio hicho. Wameingilia ndoa yako, wanakugeuza kushoto na kulia, huna maamuzi, huna nini, control zote ni ukoo. Ukoo walikaa kwenye kikao. Wamesemaje? Yani wanasema wewe hawakuelewi. Wewe unielewi sasa. Sasa kama ukoo hawakuelewi, hiyo sio nzuri kwa mila ya kwetu. Hadi jitu limeokoka bado linaendeshwa na mimila ya ajabu ajabu. Wokovu haukutuokoa kwenye dhambi tu, umetutoa na ujinga vichwani. Amen. Ndio ziko desturi zingine ambazo
Kanisa ama tufanyie nyumbani.
Ibada zipi? Hebu ongea hapa, tunaongea mambo ya ndoa.
Yaani huyu ni mtu ana mahali pa ibada. Ibada hii ibada.
Ibada tu za kawaida. Kwanza ngoja nikwambie apostle. Roho ya uasi ikianza kuingia ndani ya mtu inaanzia na vimaswali. Kuna vimaswali vya uasi ambavyo utasikia, kwani lazima kumwabudu Mungu lazima uende kanisani? Si Mungu ni roho, hata nikiabudu nyumbani ananisikia. Ukiona hivyo vimaswali vimeanza kuzaliwa, roho ya uasi imeanza kuingia. Kwani lazima nikatoe sadaka kanisani nikisaidia wajane na yatima? Habari ya charity ni kitu kingine, habari ya sadaka ya madhabahu ni kitu kingine. Lazima ufike mahali utofautishe. Kuna sadaka za madhabahu, kuna sadaka za charity kusaidia wasiojiweza. Amen. Ukiona maswali yameanza kuzaliwa ndani yako, kwani lazima kutoa sadaka nani? Kwani lazima nichunge na mchungaji? Si Yesu ni mchungaji mwema? Kwani lazima nikasali kwenye na nini? Kwani lazima nikaimbe kule? Kwani lazima niombe na kufunga? Kwani lazima nikifunga tukafunge na wengine? Kwani lazima? Ukiona hivyo vya kwani kwani kwani, hiyo ni roho ya uasi inataka kukuondoa kanisani. Biblia inasema kwenye Waebrania 10:25, msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine. Tunapokusanyika namna hii, ndio maana Biblia inasema msiache kuonyana. Tutaonyana wapi sasa? Tutoka tunakufuata nyumba kwa nyumba. Kusanyiko linatufanya, yani ukuni mmoja huwezi kupika ugali. Alafu ngoja nikwambie, hii kataa kubali. Hata haya maombi tumetofautiana wifi. Kuna mijitu ina wifi lina connect mbingu haraka. Likiomba mbingu zinafunguka na tumaombi twako tunapitia na wewe hapo. Amen. Hujawahi kuona kuna watu wengine ukiomba ukiwa pamoja naye unaona nguvu na wewe inakutembelea? Hujanielewa? Kwani wakati ule Yesu na wanafunzi wanavuka kwenda kumponya Mgerasi, si kuna tuvyombo twingine tulikuweko? Lakini Yesu alivyotuliza bahari, sina tule tuvyombo twingine tulipata nafuu. Wakati mwingine kuna watu wako na power, wakiomba ni wifi yetu.
Akifungua port
Na wewe unaenda ana share. Sasa ukiwa peke yako nyumbani shetani atakuonea. Usikubali wazo la kusema sio lazima kwenda kanisa, sio lazima kuomba. Yes.
mitandao, ikishika tu redio tungine tunazima.
Unapitia hapo na wewe. Amen. Mwangalie jirani yako, mwambie mimi ni wifi yako, sema tu huna habari. Ukija kanisani kaa karibu na mimi.
Mimi nakuanga na nguvu na hotspot. Tunafanya hotspot.
Yes. Inasaidia. Jamani wanandoa, kuna kitu umekumbushwa, sio kujifunza kipya, ni vile vile, lakini kuna kitu umekumbushwa. Kwanza unaishi na kiumbe ambacho hakiko serious. Amen. Kaa nacho kwa tahadhari. Pili, ulijipanga kuja kusaidiwa kwenye ndoa, jipange kwanza kusaidia matatizo ya mwenzako, kwa sababu umeitwa kulea huyo kichaa wako. Amen. Tunaelewana? Ulikuwa na matarajio makubwa ya ndoto yako ya kuwa na mtu wa aina fulani, huyo huwezi kumpata, subiri second creation. Umeletewa huyo, rizika naye, nenda. Unasema mchungaji, kuna wengine wana nini? Ngoja niwape mfano huu nimalize. Mnaweza kuniongeza dakika mbili? Nimalize huu mfano, alafu tuombe. Umewahi kukata basi kwenye ofisi ukaona picha mpaka ukasema ni hii? Unalipa fare kwa sababu unaamini luxury, ina video, ina nini. Unakata tiketi. Unafika kwa stage, unauliza hii basi, wanasema hii ile pale. Unarecall ulioiona na ile. Hai. Wanasema hiyo ndio inaenda Kisii. Hiyo ndio ya Mombasa. Hiyo ndio inakwenda Nakuru. Ulishakata tiketi, ulilipa. Unaiangalia ndani mule TV hazipo, zilikuwepo ziling'oka. Hata ile mkanda mshipi wa kuweka kwa kiti ulishakatika vinani, wanakuambia kalia tupite mbele ya polisi. Yaani vimisumari vimekaa viko na tetanasi. Yaani mpaka unajiuliza hivi, ukiingia mule ile hatua ya kwanza utakuwa unasema ai, sio hii, lakini nimeingia. Unaanza kuondoka, unaenda kwenda Kisii, Unapita tumijitwa karibu huko, unanungunika nungunika. Ukienda mbele kidogo unaanza kulipenda polepole. Unaanza kujifariji kwamba kwani lingekuwa jipya ndio ningeenda nalo nyumbani. Mimi muhimu kufika. Muhimu kufika. Unaenda kule mbele kabisa kule wanauza sijui nini pale na nini, unaanza umelipenda tayari. Unaanza kupiga stori na makanga. Mpaka unaanza kuulizia ruti, mnakuja mara ngapi huku? Unaenda mbele kabisa kule, umelipenda mpaka limekuwa la kwako, mpaka unaanza kufokea na trafiki. Wakisema ilikuwa spidi, hapana, basi letu alikuwa spidi, tayari umelimiliki. Unafika mpaka Kisii, unashuka, unachukua namba za makanga kwamba siku nyingine umelipenda. Na mimi najua picha uliyokuwa nayo kichwani mwako sio hiyo ya hilo basi ulilonalo. Na tiketi pasi alikusaidia kukata, wakagonga, ukaanza safari. Umefika pale, umekuta kweli halina skrini, halina nini, halina mikanda, lina vichuma vya tetanasi. Anza kulipenda pole pole. Kubaliana na situation. Huwezi fika mahali anza kujifariji. Wako wanawake wazuri hawajaolewa, mi boda nimepata. Wako wanaume wazuri hawajapata wanawake, mi boda huyu amenikubali. Anza kutafuta maneno ya kujifariji fariji, muendelee kusogea. Lipende hilo basi, usishuke. Amen. Sawa. Hebu nyanyuka na hilo basi lako. Simama nalo, hata kama lina tetanus, hata kama halina mikanda, halina mishipi, halina nini, lakini ndo la kwako, ulishakata tiketi tayari. Hata kama TV liling'oka. Hebu wale ambao mmekuja na hilo basi lako, ili sisi ambao tuko single tupate tabu, tunaomba mkumbatie mwenzio. Mkumbatie mwenzako, sio mshike, mkumbatie. Na usimkumbatie kama mti wa stima, mkumbatie kama ni mtu. Mpaka hata ukisikia feeling sio mbaya. Si mkitoka hapa mnaenda kufanya practical, kwani kuna shida gani? Mkumbatie kabisa vizuri. Alafu muombee, muombee. Huyu si ni wa kwako. Kumbatie hivyo hivyo. Safi kabisa. Yes mama, shikilia. Ili sisi tuliokuja single ndio tunapata tabu. Na wewe kumbatia kiroho. Kumbatia huyo wa kwako kiroho kama vile yuko hapo. Anza kuombea ndoa yenu. Anza kuombea yale ambayo unaona kama ni matatizo, siyatamke kwa sauti. Tamkia kimoyomoyo. Anaweza kakuachia hapo ghafla, kwa sababu ukisema na kemea wizi ulio ndani ya mama huyu utaanzisha moto. Kwa hiyo ombea, ombea kabisa yale mambo mazuri, tamka kwa sauti asikie. Yale mengine tamkia moyoni kimoyomoyo. Ukimwombea mwenzako kabisa, omba ndoa yenu ifike mbali. Kama ulimdiriti, msevu tena moyoni. Kama mlitarakiana kimya kimya, mtoke hapa mmepatana. Kama kuna vitu ambavyo vilikuwa haviendi sawa,